Loving Father,
Baba yetu mpendwa,
we thank you so much
tunakushukuru sana
for what heaven has been doing thus far,
kwa kile mbingu ambacho imekuwa ikifanya kwa ajili yetu.
and we plead for even more of your Spirit this evening.
Tunasihi zaidi kwa ajili ya Roho Mtakatifu jioni ya leo.
Please, Lord,
Tafadhali Bwana,
help us to understand the times we're living in,
tusaidie kuelewa wakati tunaoishi,
the solemnity of the times we're living in.
wakati muhimu tunaoishi.
This time has all heaven, we are told, in its probation is stir.
Huu wakati mbingu zote tumeelezwa kwenye uvuvio, malaika zote wanatambua ya kwamba majali wa mwanadamu yanakwenda kufungwa,
All angels realize that man's destiny is soon to be fixed. And like in the days of Noah,
na kama wakati wa Nuhu,
even those who profess to be followers of God
hata wale wanaodai kuwa wafuasi wa Mungu
are living careless lives.
wanaishi katika maisha yasiyojali,
And Father, the greatest and saddest words that were ever spoken
na maneno makuu na ya maumivu yaliyozungumzwa kwa wale ambao wanakiri kukupenda: ondokeni kwangu ninyi mfanyao uovu, siwatambui.
to those who profess to be your followers is, "Depart from me, ye workers of iniquity, I know you not." May these words never be spoken to us.
Haya maneno yasije kuzungumzwa kwetu.
Help us, please, Lord, even the children in our midst to realize they have souls to save.
Tusaidie Mungu, hata watoto walio katikati yetu wanatambua kwamba kuna nafsi za kuokoa.
I plead, impress upon each one of our hearts that there's a heaven to win and a hell to shun.
Ninakusihi, leta ushawishi kwa kila moyo wa mtu ya kwamba kuna mbingu ya kupata na kuzimu ya kupoteza.
I plead, Father, for your presence.
Ninasihi Mungu kwa ajili ya uwepo wako.
This meeting is no accident.
Huu mkutano si kwa bahati mbaya, haiwezi kuwa bahati mbaya.
This cannot be an accident. Heaven has ordained it.
Mbingu zimetoa kwa ajili ya.
And I plead, Father, may we not just come carelessly into your presence.
Na ninasihi Baba, tusije kuja hapa tukiwa hatujali kwenye uwepo wako.
We know that when Nadab and Abihu came in careless and indifferent, they were struck down dead immediately.
Tunawafahamu ya kwamba Nadabu na Abihu walipokuja pasipokujali walipigwa na kudondoka wakafa hapo hapo.
And because sentence against an evil work is not speedily executed,
Na kwa sababu hukumu juu ya matendo mabaya hucheleweshwa, tunaendelea kuchezea rehema yako.
we presume upon your mercy. Help us to realize, Father, that you are a holy God and that you demand reverence.
Tusaidie kutambua hilo Mungu, ya kwamba wewe ni mtakatifu na unadai utakatifu kwako.
No matter our age, heaven demands reverence.
Haijalishi umri wetu ni upi, mbingu hudai heshima.
And so I plead, Lord, help us to realize when we enter into this room, we enter into your presence.
Na hivyo tunasihi Mungu, tusaidie kutambua ya kwamba tunapoingia katika chumba hiki tunaingia kwenye uwepo wako, kwa sababu umetuahidi ya kwamba wawili watatu wakiwepo katikati yao na wewe upo.
For you have promised where two or three are gathered, you are there in their midst. This is not a game.
Hii sio mchezo, na kama mtumishi wako lazima nidai heshima.
And as your minister, I must demand reverence. Please, Father, awaken us, prepare us, for time is almost finished.
Tafadhali Baba, tuamshe, tuandae, kwa sababu muda umekwisha.
Bless us now, I pray.
Tubariki sasa, naomba kwa jina lake Kristo, amina.
In Jesus' name, amen. Good evening.
Habari ya jioni.
We're going to be studying Daniel chapter 11.
Tunakwenda kusoma Danieli sura ya 11.
We're going to continue our study in Daniel, the 11th chapter.
Tunakwenda kuendelea na somo letu kwenye Danieli 11, na kuna vitu vingi vya kujifunza na tuna muda mchache kwa ajili ya kukava hicho kitu.
There's too much to cover and too little time to cover it. I want to draw our minds to
Nataka turejeshe hisia zetu
a Bible verse found in Jeremiah chapter 12, verse 5.
kwenye Biblia, aya inayopatikana kwenye Yeremia 12:5.
Jeremiah 12, verses 5.
Yeremia 12 aya 5.
Now,
Sasa
before I share that,
kabla sijaonesha hicho,
I want to share volume 5 of the Testimonies, page 485.
nataka tuone volume ya 5 ya Testimony, ukurasa wa 485, volume ya 5 485.
Volume 5, 485. Inspiration is speaking.
Uvuvio unasema kwamba,
And she says these words, talking about probation and talking about the shortness of probation.
anasema kuhusu habari ya kufungwa mlango. Anasema kuhusu habari ya muda wa kufungwa kwa mlango wa rehema ulivyo mfupi.
And she tells us only when we realize that probation is short.
Na anatukwambia kwamba tunapotambua kwamba mlango upo karibu kufungwa, katika volume ya 5
In volume 5, she makes the statement. She says, but when we with the redeemed shall stand upon the sea of glass with harps of gold and crowns of glory,
anasema kwamba lakini sisi na waliokombolewa tutakaposimama juu ya bahari ya kioo pamoja na vinubi vya dhahabu na taji ya utukufu
and with the immensity of eternity before us,
na umilele mwingi mbele yetu, ndipo tutambua ya kwamba jinsi ambavyo muda wa kusubiri ulivyokuwa mfupi.
then we shall realize how short was the waiting period of probation. Now, I don't know if you got that, but inspiration says the only time we're going to realize how short was the probationary time that God granted us, she says only when our feet stand with the redeemed upon the sea of glass.
Nadhani hiyo umeipata. Uvuvio unazungumza kwamba muda tutatambua kwamba ulikuwa ni mfupi sana Mungu aliyetupatia. Anasema kwamba ni pale ambapo miguu yetu itakaposimama na wale waliokombolewa kwenye bahari ya kioo, na tukiwa na vinubi vya dhahabu, na tukiwa pamoja na taji ya utukufu na umilele mwingi ukifunguka mbele yetu, Anasema tutaona kwamba muda wa majaribu ulikuwa ni mfupi.
And as we have our harps of gold, and as we have our crowns of glory and the immensity of eternity before us, she says, then it will dawn upon us The probationary time was but a short period.
Kipi ambacho tunakuja kusoma na kipi ambacho tunataka tuoneshe ya kwamba tunaishi katika wakati mfupi, rafiki zangu.
What we're going to study and what we are trying to impress upon us, that we are living in the last remnant of time, friends.
Hii ni hivi, na hapa siulizi kuhusu habari ya kula, na hapa siulizi au sikuulizi, ninakwambia kwa neno la Biblia kwamba tunaishi wakati wa nyongeza
This is it. I'm not asking us to have a vote here. I'm not asking or questioning. I'm telling you by the authority of the Word of God, we are living in the last remnant of time.
na mlango wa rehema upo karibu kufungwa.
That human probation is about to close.
Labda kama tutakosa mabadiliko ndani ya maisha yetu, tunakwenda kupotea.
And unless there's a radical change within my life and within your life, we are going to be lost.
Sio chini ya 90% ambao wamejitoa kwa Kristo, sio chini ya 80% ambao wamejitoa kwa Kristo, hata 95.
Not 90% surrender to Jesus, not 80% surrender to Jesus, or 95% surrender.
Mungu anahitaji 100% ya kujitoa.
God requires a complete surrender or no surrender.
Na wokovu, rafiki zangu, ni ushirikiano kati ya Mungu na wanadamu.
And salvation, beloved, is a cooperation with the human and the divine.
Katika volume ya 5 ya Testimony, kabla tujasimama na kuomba, ninaongea, inazungumza kwamba Testimony ya 5, sikumbuki ni 345, volume ya 5 345,
In volume 5 of the Testimonies, before we pause and pray, I'm speaking to us. In volume 5 of the Testimonies, page easy to remember, 345. Volume 5, 345.
anasema kwamba
She says,
wale wanaoacha mapambano, simama,
those who decline the struggle, pause. Just hear the first words.
sikiliza maneno ya kwanza, wale wanaoacha mapambano.
Those who decline the struggle.
Ngoja nikuulize kitu kabla sijaendelea na quotation.
Let me ask you something before I continue with the quotation. Is it easy or difficult to swim against the current?
Je, ni rahisi au ni ngumu kuogelea kwenye mkondo wa maji au kuruhusu mkondo wa maji?
Or to allow the current to... Which one do you think is easier?
Kipi ni ngumu rahisi?
Now, I don't know if you understand me. Do you know what's a current?
Nataka unielewe hiki.
When the waters flow in one way and you swim in the opposite way, is that easy or is that difficult?
Unafahamu mkondo wa maji, wakati maji yanasukuma na unaogelea katika huo upande, ipi ni ngumu?
It's difficult.
Ni ngumu, ni rahisi?
Does it require a struggle on your part?
Ni ngumu. Hiyo inahitaji nguvu sehemu yako, ndiyo inahitaji mapambano.
Yes, it requires a struggle. Salvation requires the human and the divine.
Wokovu unahitaji ushirikiano kati ya mbingu na wanadamu.
God's not going to save me without my cooperation.
Mungu hawezi kuniokoa mimi pasipo ushirikiano wangu.
Volume 5, 345.
Volume ya 5 345 inazungumza wazi kwamba wale ambao wanaacha mapambano watapoteza
Inspiration says, those who decline the struggle will lose the joy and strength of victory.
furaha na nguvu ya ushindi.
In other words, if I do not make an effort, no victory.
Kwa namna nyingine kwamba kama sifanyi kitu hakuna ushindi.
The very next sentence, I say it with reverence.
Na sentensi nyingine nazungumza kwamba heshima.
I never write it. The prophet wrote it under inspiration.
Sijawahi kuiandika, nabii aliandika chini ya uvuvio.
I take it upon my lips with reverence because it's so startling.
Mimi ninaichukulia midomoni mwangu kwa heshima kwa sababu inashangaza sana.
The very next sentence, she says, no one,
Sentensi inayofuata inasema hakuna mtu hata Mungu anayeweza kutuokoa isipokuwa tunafanya juhudi zinazohitajika.
not even God, can save us unless we make the necessary effort. Hear what inspiration is saying.
Unasikia unabii maneno yanayozungumza.
God inspired those words, telling the prophet to tell us that unless we make an effort, he will not save us.
Mungu aliongoza maneno hayo akimwambia nabii huyo kutuambia kwamba tusipofanya juhudi hatutaokoka.
There needs to be a cooperation, friends.
Kunahitaji ushirikiano wapendwa.
My will needs to be brought in harmony with the will of God.
Nia yangu lazima iwekwe chini ya mapenzi ya Mungu.
Probation is about to close.
Mlango wa rehema upo karibu kufungwa. Kama tunavyofahamu,
As we know it, the final crisis is just before us.
tukio la mwisho liko mbele yetu,
And every one of us who are going to make it are going to have to live in the sight of a holy God without a mediator.
na kila mmoja anakwenda kufanikiwa, anakwenda kuishi karibu na Mungu pasipokuwa na mpatanishi.
This is just before us.
Na hii iko mbele yetu, ipo karibu yetu.
Just before us. Do you know what Jeremiah says to me and to you?
Tunafahamu kwamba kama alivyosema Yeremia, kwangu na kwako, kwenye Yeremia 12:5
In Jeremiah 12 verses 5, he says, if thou hast run with the footmen and they have wearied thee, how wilt thou contend with the horses?
anasema kwamba, anasema ikiwa piga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi?
And if the horses weary thee, what wilt thou do at the swelling of the Jordan?
Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama, lakini unafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani?
Now follow what Jeremiah is saying.
Sikiliza anavyosema Yeremia.
Follow what Jeremiah is saying.
Sikiliza anavyosema Yeremia.
He gives us three periods of Earth's history.
Anatupa vipindi vitatu vya historia ya dunia na anatupatia cha kutoka kwa Yeremia 5.
And he gives us a transition. That's Jeremiah 12 verse 5. Let me ask you a question. Footmen. He says, if thou hast run with the footmen and they have wearied thee, how wilt thou contend with the horses?
Ngoja nikuulize swali, watembea kwa miguu, kama ulikuwa unatembea na wa miguu na ukashindwa, unawezaje kushindana na farasi?
And if the horses weary thee, what wilt thou do at the swelling of the Jordan?
Na kama itawezekana kwa farasi, je, unawezaje kwa kiburi cha Yordani?
Three periods of Earth's history.
Nyakati tatu za historia ya dunia.
Wakati wa kwanza ni upi?
What's the first period he mentioned?
Amesema
The footmen.
watembea kwa miguu.
What's the second period he mentioned?
Kipindi cha pili ni kipi? Farasi.
Horses. What's the last period he mentioned?
Kipindi cha tatu kasema nini?
Thank you so much.
Vizuri sana,
Swelling of the Jordan.
kiburi cha Yordani.
Let me ask you a question.
Nikuuliza swali, kipi kinaenda kwa haraka, watembea kwa miguu au farasi?
What's faster, footmen or horses? What's faster, water when it swells and it bursts on land or horses?
Kipi kinaenda kwa haraka, maji yanapojaa na kupasuka nchi kavu au farasi?
Which is faster?
Na kipi kilicho haraka?
Waters. Can you see at every transition, the speed almost intensifies and picks up?
Ni maji. Je, unaona kila hatua ya mabadilishano kasi inaongezeka na inapaa juu
And the force. Thank you so much.
na nguvu ya mkinzani.
So if we, today, I tell you that today I'm in the footman.
Asante sana. Kama leo nakwambia kwamba ninatembea kwa miguu na Mungu anasema kwamba leo ulikuwa unatembea na majaribu na mapambano ya dunia na kila kitu ambacho hakikupatii muda, je, utafanya nini wakati ambapo kitu kinahama kwenda kwenye farasi?
And God says, if today you are wearied by temptation, by the struggles of life, by everything that you have no time for him, he says, what will you do when there's a transition and we shift to the time of the horses? And if the horses were ready, he says, what will thou do at the swelling of the Jordan?
Na kama uko katika wakati wa farasi, itakuwaje wakati wa kiburi cha Yordan?
Friends, these are the three phases of Earth's history.
Rafiki zangu, hizi nyakati tatu za historia ya dunia.
Now, I tell you, the footmen, we've entered into that period.
Sasa nakwambia watembea kwa miguu tumeingia katika huo wakati.
Let me not do it like that.
Acha nisifanye hivi, hili sio somo langu, lakini nilipokuwa gorofani nikiomba, kuna wazo lilikuja kwamba wanajua kuna hatua tatu.
This is not my study so much so, but as I was upstairs praying, the thought that let them know there's three phases. 1844, we entered into the period of the footmen.
1848 tuliingia kwenye wakati wa watembea kwa miguu.
At the National Sunday Law, we moved to the time of the horses.
Wakati wa sheria Jumapili tunaingia kwenye wakati wa panda farasi.
And at the great time of trouble, we moved to the swelling of the Jordan.
Na wakati mkuu wa tabu tutaingia kwenye kiburi cha Yordani, na huo utakuwa ni wakati wa ujio wa pili wa Kristo.
And then eventually it's the second coming. This Daniel 8, verse 14.
Hii hapa Danieli 8 sura 14.
NSL, Daniel 11, verse 41.
Sheria ya Jumapili ni Danieli 11:41.
Great time of trouble, Daniel 12,
Wakati mkuu wa tabu Danieli 12:1.
verse 1. These are the three periods.
Hizi ni nyakati tatu.
Daniel 8:14 began the judgment of the dead.
Danieli 8:14 unaanza hukumu ya upelelezi.
The judgment of the dead.
Inaanza hukumu kwa wafu.
Daniel 11:41 brings out the Sunday law.
Danieli 11:41 inaleta sheria ya Jumapili na wengi wataangushwa.
Many are overthrown. This is what we call the little time of trouble.
Hii tunaita wakati mfupi wa tabu.
You find this in the book Early Writings, page 85.
Utaona kwamba kwenye kitabu cha maandishi ya awali 75 inasema kwamba wakati mvua ya masika inapomwagwa ndipo tunaingia kwenye wakati wa tabu, wakati mfupi wa tabu.
Ellen White mentions that at the latter rain's been poured out, this is the time of trouble. We enter into the little time of trouble. And then Daniel 12 verses 1, when Michael stands up, and we enter into the swelling of the Jordan.
Danieli 12:1 Mikaeli anasimama na tunaingia kwenye wakati wa kiburi cha Yordan.
Now, I want to pause and pray, and then we're going to get into our study.
Sasa nataka tusimame na tuombe na tuingie kwenye somo letu.
I want us to look at these quotations
Nataka tutazame kwenye nukuu
that's going to talk about the time of trouble.
inakwenda kuzungumza kuhusu habari wakati wa tabu, Danieli 12 mstari wa kwanza.
Daniel chapter 12 verses 1. And Ellen White is going to make mention of two events that must precede Daniel 12 verses 1.
Na Ellen White anakwenda kutaja matukio mawili lazima yatokee kabla Danieli 12:1.
Now, I'm asking a question to those of us who are studying with us.
Sasa nauliza swali kwa wale ambao walikuwa nasi tukijifunza kwenye Danieli 12:1, Mikaeli nasimama, mlango nafungwa na kufunguliwa, kulingana na somo lililopita.
In Daniel 12 verses 1, when Michael stands up, is probation open or closed? Based on our previous study, I think it was the first lesson or the second lesson, I can't remember.
Sikumbuki kama la kwanza au ni somo la pili, sikumbuki.
When Michael stands up, is probation open or closed?
Mikaeli anaposimama, mlango nafungwa nafunguliwa, mlango nafungwa.
It's closed. In Great Controversy, Ellen White says in 594, we are to know the events in connection with the close of probation.
Kwenye pambano kuu Ellen White anazungumza 594, lazima tufahamu matukio ambayo yanaunganisha na kufungwa kwa mlango wa rehema.
Prophet says we are to know these events.
Anazungumza hivyo, lazima tufahamu matukio hayo.
So Daniel 12 verses 1 is the close of probation, the gentle close.
Kwa hiyo Daniel 12:1 mlango unafungwa.
Ellen White mentions two events that precede the close of probation.
Ellen White anazungumza matukio mawili ambayo yanatangulia kufungwa mlango wa rehema.
Two events.
Matukio mawili.
Now, you know what?
Sasa unajua, ninashawishiwa kuendelea
I'm almost tempted now to jump the gun and bring out a point.
na kuleta pointi.
Let me say this. Oh, friends, what we're going to be talking about in this study, we're going to be studying Daniel 11:40.
Ngoja niseme hiki au rafiki zangu, tunakwenda kuzungumza nini kwenye somo hili? Tunakwenda kusoma Daniel 11:40, lilikuwa ni somo letu lililopita.
We just studied it in our previous session. We're going back there and we're going to peel another layer.
Tunaenda nyuma na tunaenda mbele.
This is what we're going to see.
Hii ndicho ambacho tutaona Danieli 11 aya 40 na Danieli 11 aya 41 ambayo ni sheria ya Jumapili.
Daniel 11:40, and then it's 11:41, which is the NSL. There's an event that precedes the NSL.
Sasa haya matukio yanatangulia 11:40
Daniel 11 verses 40. It precedes the National Sunday Law.
na Danieli 11:40 ni tukio linalotangulia sheria ya Jumapili.
Now I want to ask you a question.
Sasa naomba nikuulize,
In Maranatha, the book Maranatha 174, Ellen White says that the world is stirred with the spirit of war.
Katika Maranatha, kitabu cha Maranatha 174, Ellen White anasema kwamba dunia imejazwa na roho ya vita, na ni neno la kweli, na ulimwengu umejazwa na roho ya vita.
Exact words. The world is stirred with the spirit of war.
Sura ya 11 ya kitabu cha Danieli ipo katika utimilifu wake.
The 11th of Daniel has nearly reached its final fulfillment. Soon, prophet's words, soon, strife amongst the nations will break out with an intensity that we do not now anticipate.
Karibu, unabii unazungumza karibu, na hivi karibuni ugomvi kati ya mataifa utazuka kwa nguvu kuliko tunavyotarajia. Ellen White anasema kwamba katika Danieli 11 lazima tuone kitu.
So Ellen White says that in Daniel 11, we must see something.
Anasema nini lazima tuone?
What does she say we must see?
Anasema ulimwengu umechochewa na roho ya vita.
She says the world is stirred with the spirit of war.
Pia anasema kwamba unabii wa Danieli 11 upo karibu katika utimizwaji wake, na karibuni tutaona vurugu kwa mataifa itakuwa kubwa kuliko tunavyotarajia.
And then she says the prophecies of the 11th of Daniel has almost reached its final fulfillment. Soon, strife amongst the nations will break out with an intensity that we do not now anticipate. Do you understand that the war that's taking place right here near your borders, right here near your borders with Russia and Ukraine, do you know that the Bible has to say something about this?
Je, unaelewa ya kwamba vita inayoendelea katika mipaka yako, karibu na mipaka yako, Urusi na Russia, unajua Biblia inazungumza kitu kuhusu hiki kitu. Je, unafahamu kwamba kuna muunganiko kati ya somo lililopita?
Do you know that it's linked from what we heard in our previous study, if you heard the New World Order, that this current war taking place is linked to the New World Order?
Ushasikia mpango mpya wa dunia, ya kwamba vita hii ya sasa inafanyika inahusishwa na mpango mpya wa dunia. Ngoja nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Kuna vita ngapi za dunia zimewahi kutokea?
How many world wars have there been? I never yet start fully studying.
Bado sijaanza kusoma kikamilifu, sijaanza hata kusoma nukuu moja bado.
I never yet read one quotation as yet. How many world wars have there been?
Vita vingapi vya dunia?
Two.
Viwili.
Let's put it here.
Hebu tuweke hapa jina gani?
World War, the name is World War what?
Vita vya kwanza vya dunia, ya pili, vita vya pili vya dunia.
And then what else? Now, what if I would say Ellen White prophesied a what?
Sasa je, nikisema kwamba Ellen White alitabiri ya kwamba
A World War III.
kutakuwa na vita vya tatu vya dunia, je, unafahamu kwamba kwenye maandishi ya Ellen White ameandika kabisa kwamba kuna kwenda kuwa na vita ya tatu?
Do you know in the writings of Ellen White, she specifically mentioned there's going to be a world war?
Ndiyo, tunaingia dadangu,
Yes. Yes, we're going to get there, sister. We'll get there, sister.
tutaenda pale dadangu.
Now, I want you to see something.
Sasa nataka tuone kitu.
Does anybody know? I'm coming back, friends. We got some solid things to look at.
Nakuja hapa rafiki zangu, tazama hiki kitu.
Look at this. World War.
Vita vya kwanza, vita vya kwanza vilipoanza lini?
When did it start? When did it start?
Vilianza, nilionyesha kwenye Wikipedia, nimeonyesha vilianza lini?
I highlighted it for you. When did it start?
1914.
I want the exact date.
Nataka kabisa tarehe kamili.
Give me exact date. July?
Julai 28.
So no, so July, what month is July?
Ni mwezi gani Julai? Mwezi wa 7. Kwa hiyo tarehe rasmi ilikuwa ni 28 mwezi wa 7.
7 months. So the exact date would be the 28th of the, so it's 28 plus 7 plus
Kwa hiyo 28 ukijumlisha na 7 ukijumlisha 1914.
19 plus 14.
1914.
28th of the 7th, 1914.
28 ya mwezi wa 7 1914.
Can you see that?
Unaweza kuona hiyo vita vya pili vya dunia.
World War II. Let's look at World War II. World War II, when did it happen?
Vita vya pili vya dunia vilitokea mwaka gani? 1 Septemba 1939.
Can I do it like this for the sake, so that we all can see it for space?
Nione hivi, ngoja tuangalie kwa ajili ya nafasi, tuone kabisa vizuri.
Let's do it for space so we can see it clearly. I want you to see this. World War I, let's go back to World War I.
Vita vya kwanza vya dunia,
Let's go back to World War I.
vita vya kwanza vya dunia 28 mwezi wa 7 ukijumlisha na 1914.
28 plus 19. World War II.
Vita vya pili vya dunia,
World War II.
vita vya pili vya dunia
September what month?
Septemba ni mwezi gani? Mwezi wa 9, mwezi mwaka gani?
9. What year? 1939.
1969.
Who's the mathematicians here?
Nani mwana mahesabu hapa?
Can someone just do a quick calculation of this quickly before we go on?
Je, kuna mtu ambaye anaweza akafanya mahesabu haraka haraka kabla tujaenda kwa haraka?
Quickly. Someone, you can use your whatever calculator you want to use, or use your pen, however.
Tunamhitaji mtu, hata kama atumie calculator, hata kama akitumia karatasi.
Can someone just do a quick calculation quickly?
Je, kuna mtu atakayefanya mahesabu kwa haraka?
I want you to see that nothing happens by accident.
Nataka tuone hakuna kitu cha bahati mbaya. Ya kwanza 68.
First one is 68.
Ya pili
Second one,
ni 68.
68. Let's see the year Russia invaded Ukraine.
Ngoja tuone vita vya Ukraine na Russia vilivyoanza.
Russia-Ukraine war, 2022 to present.
Urusi na Russia 2022 mpaka leo.
What's the date Russia began the war in Ukraine?
Vilianza lini?
What's the date there?
Vilianza lini?
Let's put it down.
Tuseme ni 24 ujumlishe mwezi gani?
24 plus the what month? Second month plus
Mwezi wa pili ambao ni mwezi wa pili 2022.
2022. Can you please do the calculation quickly?
Je, tunaweza kufanya pia mahesabu haraka? Inakuja pia 68.
68.
6
6,
6 6.
6, 6, 6. And if you've seen this, all of them equal 68, 6, 6, 6.
Je, unaona hicho kitu? Sasa hizo ni sawa sawa na 68, 6 6 6.
Je, hiyo inamaanisha nini?
You know what that means? We are about to enter into the New World Order.
Tuko tayari kuingia kwenye mpango mpya wa dunia. Lazima uelewe hilo.
You must understand this.
Lazima uelewe hilo. Lazima uelewe hilo.
You must understand this.
Sikiliza, nataka tusikilize hii klipu.
Listen, I want you to listen to this clip.
Sikiliza hizi klipu kabla sijasimama na kuomba.
Listen to this clip. Listen.
Sikiliza.
Before I pause and pray, listen.
No, but you can understand what's going on here.
Lakini wewe unaweza kuelewa kinachoendelea hapa.
Russia, precisely because there's a proud, independent nation, more so now than ever.
Urusi haswa kwa sababu anajivunia taifa huru zaidi sasa kuliko hapo awali. Wanajua hawezi kudhibiti Urusi ikiwa hawawezi kudhibiti Urusi, hawezi kuzindua New World Order.
They know they cannot control Russia, and if they can't control Russia, they can't launch any sort of new world order.
Agizo, hivi sasa ni wakati muhimu kwa sababu tunajua kwamba hatupigani tu na Ukraine, tunapigana na utaratibu wa New World Order.
Right now, it's a critical time because we know that we not only fight for Ukraine, we fight for this new world order.
Hiyo ndiyo inaendelea hapa. Je, umesikia hiyo?
Did you hear that? That this wars lead to the what?
Hivi vita ziko sambamba na New World Order.
The New World Order. The New World Order.
New World Order.
The New World Order.
New World Order.
I'm going to pause now.
Ninakwenda kusimama, tunakwenda kusali na kusoma kidogo na kuelewa kila ambacho nazungumza Danieli ambacho kitatokea katika ulimwengu.
We're going to pray. We're going to study a little bit further and try and understand what does Daniel speak about and what's happening in this world. Those who can, let us reverently kneel.
Wala ambao naweza kupiga magoti. Baba yetu wa mbinguni,
Loving Father, we are truly thankful for the sure word of prophecy,
tunakushukuru sana kwa neno la hakika la unabii
which is as a light that shines in a dark place.
ambao ni mwanga unaong'aa katika giza. Yajayo ni giza kwetu, lakini neno lako limefunua kwetu kile kinachokuja
The future is dark to us, but your word reveals to us what is to come and how it is to come.
na jinsi itakavyokuja.
Father, I'm pleading with you.
Baba, tunasihi tusaidie kuelewa
Help us to realize and understand where we are standing prophetically and what is our current duty.
wapi tupo katika historia ya unabii na kipi wajibu wetu. Tafadhali Mungu, tubariki sasa na kuwa nasi, twaomba.
Please, Lord, bless us now and abide with us, we pray. May your Spirit be present to burn these truths within our hearts and lead us, Lord, to awake and forsake sin.
Roho wako aweza kuwa nasi na atuongoze ndani ya nafsi zetu, na tuongoze Bwana kuamka kwa ajili ya mtoto wako. Tubariki sasa, tunaomba kwa jina lake Kristo.
Bless us, I pray, Father, in Jesus' name.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Come with me to the book of Daniel.
Njoo nami katika kitabu cha Danieli. Daniel.
Daniel. We are studying the book of Daniel.
Tunasoma kitabu cha Daniel.
We're going to be looking at Daniel, the 11th chapter,
Tunaanza kwenye Danieli 11 aya ya 40.
verse 40.
Na tunakwenda kuendelea kwenye kitabu kwenye aya 45.
And then we'll make comment all the way down to verse 45. Now, before I get there, this is where I want to start.
Sasa kabla sijaendelea, nataka tuanze hapa.
This is where I want to start. I want us to look at this.
Nataka tutazame hiki kitu. Nataka tutazame hiki kitu.
I want us to look at this. Now, Ellen White says we are to know the events that precede the close of probation.
Sasa Ellen White anasema kwamba kujua matukio yanayofungwa mlango wa rehema. Nataka tuone anachozungumza nabii wa Mungu.
Now, I want you to see what the prophet says.
Anasema kwamba
She says, wonderful events are soon to open before the world.
matukio ya ajabu yanafunuka mbele yetu. Mwisho wa mambo yote umekaribia.
The end of all things is at hand.
Sasa anasema kwamba ulimwengu uko tayari kuenda kwenye mwisho na matukio ya mwisho yatafunuka mbele yetu.
So she says that the world is about to conclude. It's coming to its end. She says wonderful scenes are just before us.
Anasema kwamba sasa amri itatolewa, itakwenda kuwazuia wale watunzao sabato ya Bwana kuuza wala kununua, ikiwatishia kwa adhabu hata kifo kama hawatatunza sabato ya siku ya kwanza ya juma.
And then she makes this statement. She says, then it is that the decree will go forth forbidding those who keep the Sabbath of the Lord to buy or sell, threatening them with punishment and even death if they do not observe the first day of the week as the Sabbath.
Swali, ni tukio gani hili ambalo hatutaweza kuuza na kununua wakati haki zetu zitakapochukuliwa kutoka kwetu na kulazimishwa kuiacha sabato?
Question, what event is this where we cannot buy or sell? When our rights will be taken away from us and we're going to be forced to give up the 7-day Sabbath.
Ni tukio gani hili?
What event is this? The National Sunday Law.
Hiyo ni sheria ya Jumapili.
Do you all agree with me the blue words is the National Sunday Law?
Katika maandishi ya bluu ni sheria ya Jumapili. Nataka tuelewe, wakati sheria ya Jumapili, NSL, nisaidie, anasema nini inachotokea baada ya sheria ya Jumapili?
Now I want you to understand. So it's the National Sunday Law, the NSL. Now help me. What does she say comes after the National Sunday Law? What Bible verse does Ellen White quote?
Biblia inazungumza nini na Ellen White ameandika nini?
What Bible verse does she quote after the National Sunday Law we must expect to enter into?
Ni aya gani ya Biblia amezungumza kwamba tutegemee kuingia baada ya sheria ya Jumapili?
What event, what verse does she quote?
Ni tukio gani hilo?
And at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people, and there shall be a time of trouble.
Na wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana watu wako, na kutakuwa na wakati wa tabu.
Daniel 12 verses 1.
Danieli 12 mstari wa kwanza.
So anyone who tells you that the last crisis in Daniel 11 is Turkey or Islam, they confuse.
Kwa hiyo kila mtu anayekwambia kwamba wakati wa tukio la mwisho ni Uturuki au Uislamu, anachanganya.
Based on Ellen White, the event just before Daniel 12 verses 1 is a Sunday law.
Ellen White anazungumza kwamba tukio litakalotokea kabla Danieli 12:1 ni sheria ya Jumapili, kwa sababu Danieli 12 mstari wa kwanza, katika wakati huo, wakati gani huo?
That will be Daniel 11. Because Daniel 12 verses 1 says, and at that time. What time?
Wakati uliopita, aya iliyopita, Danieli 11.
Previous verse, verses Daniel 11. So Ellen White places the national Sunday law in Daniel 11.
Kwa hiyo Ellen White anaweka sheria ya Jumapili kwenye Danieli 11.
Now I want to say this.
Sasa nataka tuone hiki.
There are people who teach that Turkey is in Daniel 11, and we prove based on James White, Ellen White, that is impossible.
Kuna watu wanaofundisha kwamba Uturuki ipo kwenye Danieli 11 na tumeona kulingana na James White na Ellen White haiwezekani. Sasa wengine husema Ellen White aliandika kutoka Danieli 11.
Now someone said, why didn't Ellen White write directly about Daniel 11?
Ndiyo, Ellen White ameandika kuhusu habari ya Danieli 11, si kama alivyofanya kwenye sehemu zingine za Biblia.
Yes, Ellen White did speak on Daniel 11 specifically, but not as she did on other portions of the Bible.
Kwa nini? Kwa sababu aliandika hivyo kwa sababu kulikuwa na malumbano kwenye kanisa wakati huo kati ya Uriah Smith na mume wake James White.
Why did she not do that? Because there was a controversy within the church during a time between Uriah Smith and her husband James White.
Uriah Smith alionyesha maelezo ambayo yanaonyesha kwamba Uturuki ilikuwa ni nguvu ya mwisho, lakini James White alipinga hicho kitu na Ellen White alimkemea, si kwa sababu ya mtazamo aliyokuwa nao, lakini njia aliyoitumia.
Uriah Smith introduced an interpretation of scripture that implied that Turkey was the last power. And James White openly opposed this view. Ellen White did rebuke him, not so much because of his view, but the manner in which he done it.
Ellen alimkemea James White, lakini hata hivyo maoni yake yalikuwa sahihi, na kwa sababu ya kutokutaka kuongeza mafuta kwa mabishano hayo, Ellen White hakuzungumza moja kwa moja juu ya aya hizi.
She rebuked James White. But nonetheless, his view was correct. And because she didn't want to add fuel to the controversy, Ellen White just did not directly speak on these verses. However, when you read her writings carefully, you can see that Ellen White is making mention of Daniel 11, especially in the book Great Controversy.
Japokuwa unaposoma maandishi yake utagundua kwamba Ellen White kazungumza kwenye Danieli 11, hasa kitabu cha Pambano Kuu.
But that's not my study now.
Lakini hilo sio somo langu kwa sasa.
But what I will say is this.
Lakini nataka niseme nini? Ni hiki: Uriah Smith maelezo yake Danieli 11:1 kwenda chini mpaka aya 35, nasema kwamba maelezo yake ni sahihi.
That Uriah Smith's interpretation of Daniel 11 verses 1 all the way down to at least verse 35, I would say his interpretation is correct.
Historia inazungumza na hakuna dosari yoyote.
The history he gives, I do not see any fault with it. But as he goes from verse 36, that's when his interpretation goes off.
Lakini unapoanza 36 maelezo yake yanakuwa sio sahihi.
But if you want a history of Daniel 11, I would say Daniel and Revelation by Uriah Smith is a good book.
Lakini kama unataka historia ya Danieli 11, ningesema Danieli na Ufunuo wa Uriah Smith ni kitabu kizuri.
Just that when we get to the end of Daniel 11, he just goes off with prophecy.
Hivyo tu inapofika mwisho Danieli 11 unabii wake hauendelei.
But nonetheless, I just say that so that we understand the background to why Ellen White did not speak directly to these verses.
Lakini hata hivyo nasema hivyo ili tuelewe msingi wa kwa nini Ellen White hakuzungumza moja kwa moja na mstari hii.
Now, before the time of trouble, we must see a national Sunday law.
Sasa kabla wakati wa tabu lazima tuone sheria ya Jumapili.
In other words, before probation closes, time of trouble, we must see a national Sunday law.
Kwa namna nyingine, kabla kufungwa kwa mlango wa rehema, wakati wa tabu lazima tuone sheria ya Jumapili.
But there's another event we must see before the time of trouble.
Lakini kuna tukio jingine lazima tulione kabla wakati wa tabu.
Let's see what event does Ellen White mention just before the time of trouble.
Acha tuone Ellen White kazungumza nini kabla wakati wa tabu.
Manuscript Release Volume 5.
Manuscript ya 5 ukurasa wa 305.
In India, China, Russia,
Katika India, Uchina na Urusi
and the cities of America.
na miji mingine ya Amerika.
She talks about thousands of men and women dying of starvation.
Anazungumzia kuhusu habari ya wengi kufa kwa sababu ya njaa.
She says this means starvation to the poorer classes and will result
Anasema kwamba maana yake hii njaa kwa kundi maskini, anasema italeta vita vya wenyewe kwa wenyewe.
in a civil war.
Kutakuwa na wakati wa taabu ambao hajawahi kuwako tangu ilipoanza kuwako taifa.
There will be a time of trouble such as never was since there was a nation.
Kwa hiyo niambie, anazungumza kuhusu habari ya Danieli 12 aya ya kwanza.
So tell me, and then she quotes Daniel chapter 12, verse 1.
Ni kipi Ellen White anasema kitatokea kabla ya Danieli 12 kwenye India, China na Urusi?
What does Ellen White say must precede Daniel 12 verses 1? In India, China, Russia, and America, what must happen before Daniel 12 verses 1?
Nini kitokee kabla ya Danieli 12:1?
Yes, time of trouble is Daniel 12 verses 1.
Danieli 12 ni wakati wa taabu, lakini kabla ya wakati wa taabu nini tukione?
But just before this time of trouble, what must we see?
Nasema ni vita vya wenyewe kwa wenyewe.
A civil war.
Kwa tutaona kabla ya kufungwa mlango wa rehema lazima tuone civil war na sheria ya Jumapili, na wakati wa taabu ambayo itakuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema.
So I must see before probation closes two events. I must see a civil war and a national Sunday law and the time of trouble, which is the close of probation.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Ellen White.
Not my words, the words of Ellen White. That these two events precede the general close of probation, the time of trouble.
Haya matukio mawili yatatangulia kufungwa kwa mlango wa rehema wakati wa taabu. Kwa hiyo civil war ni kama sehemu ya mwisho ya fumbo la sheria ya Jumapili.
Thank you so much. Could you repeat that, please, for us?
Asante. Je, unaweza kurudia kwa ajili yetu? Sheria ya Jumapili ni kipande cha mwisho cha fumbo kabla sheria ya Jumapili. Kwa hiyo kama ninaweka puzzle pamoja, Faiza amesema, na nina sehemu mbili za kuweka kwenye puzzle.
So, if I'm putting a puzzle together, Fazan is saying that when you got your last two pieces to put in, the second to last piece is civil war, and the last piece is National Sunday Law.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabla ya mwisho itakuwa ni civil war na sehemu ya mwisho itakuwa ni sheria ya Jumapili.
Ellen White in volume 7, 141, she calls the Sunday law the last act in the drama.
Ellen White kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 7 241 anasema kwamba sheria ya Jumapili ni tukio la mwisho katika mfululizo wa matukio.
In other words, there's no other piece after the Sunday law.
Na kwa maana nyingine anazungumza kwamba hakuna kingine cha kuweka, ni sheria ya Jumapili na mlango wa rehema unafungwa.
That's it. Probation closes. So before Time of trouble, civil war, National Sunday law.
Kwa hiyo kabla wakati wa tabu, civil war pamoja na sheria ya Jumapili hayatatokea kabla kufungwa mlango wa rehema.
These things come just before probation closes. Now,
Sasa
does anybody know by a man by the name of Charlie Kirk?
je, kuna yeyote anayefahamu mtu anaitwa Charlie Kirk?
Have you ever heard of that name before? Charlie Kirk.
Je, mmemsikia mtu kabla Charlie Kirk?
In the United States of America, he was publicly executed.
Katika nchi ya Amerika kulikuwa na mtu mmoja aliuawa.
He was assassinated in the midst of a talk. Someone shot him and the man died.
Aliua katikati ya watu. Kuna mtu alimuua na akafa.
Now, his death, by the way, does anybody know what was his organization called?
Sasa amekufa. Lakini mnafahamu organization yake ilikuwa inaitwaje?
Turning Point USA.
Turning Point kwa USA.
Do you know Ellen White actually mentions, she prophesied about a turning point in America?
Je, unafahamu Ellen White alizungumza, alitabiri kuhusu habari ya turning point katika nchi ya Amerika?
It's in Bible Echo.
Ni Bible wapendwa, ni katika Biblia.
In the book Bible Echo, she says there are turning points in the history of nations and of the church.
Anasema kwamba kuna turning point katika historia ya nchi na dini.
Bible Echo. After the study, I'll give you the exact date.
Ni kwenye kitabu cha Bible Echo. Baada ya kusoma nilipata kabisa muda kamili na nukuu kamili.
Bible Echo is like a periodical. I'll give you the exact date, the exact quotation. But these are the exact words.
Lakini haya ni maneno, anasema kwamba kuna turning point katika historia ya nchi pamoja na dini.
She says there are turning points in the history of nations and of the church. Turning points.
Turning point.
She says when in the providence of God, these crises come, light is given for that time.
Anasema kwamba wakati majaliwa ya Mungu yanapotokea, wakati wa taabu unafika, mwanga umetolewa kwa ajili ya wakati huu.
So she says a turning point in the history of nation is actually a crisis.
Kwa hiyo anazungumza kwamba turning point katika historia ya nchi pamoja na dini, anasema kwamba ni changamoto.
So Charlie Kirk's death, turning point, was a turning point for the United States of America.
Kwa hiyo Charlie Kirk amekufa, turning point ilikuwa ni turning point kwa nchi ya Amerika.
And she says when that happens, she says a crisis happens in that nation.
Na anasema kwamba wakati utakapotokea crisis itatokea katika nchi, na Mungu ametoa mwanga huo.
And God gives special light. She says if that light is received, exact words, there will be spiritual progress.
Na anasema kwamba huo mwanga ukipokelewa, ambao ni neno, kutakuwa na mwamko wa kiroho, na huo mwanga ukikataliwa, kutakuwa na kuanguka kwa kiroho na kuanguka kwa imani.
But if that light is rejected, there will be spiritual declension and shipwreck of faith.
Nilikuwa nashangaa niliposoma quotation, akasema jinsi gani Ellen White alifahamu haya maneno.
I was amazed when I saw that quotation. I said, how did Ellen White know to say these words?
Kwa hiyo Amerika imefikia turning point ambapo vuguvugu au changamoto, na hiyo ni nukuu ya kwenye Bible Echo.
That America has reached a turning point, a crisis. Bible Echo is a quotation. Oh friends, I wish we could, we need a whole school to study.
Hivi rafiki zangu, nahitaji kabisa shule kujifunza, na tuna mambo mengi ya kujifunza, lakini tutasoma tulionayo kwa sasa.
We don't, we just, there's too much to study, but we study with what we have now. I want us to see these two events, Civil War and National Sunday Law.
Nataka tuone haya matukio mawili, vita pamoja na sheria ya Jumapili.
Did Ellen White say these things must happen before the time of trouble?
Je, Ellen White alisema kwamba itatokea kabla ya kufungwa mlango wa rehema?
Yes.
Ndiyo, alisema.
Now I want you to see Charlie Kirk's assassination.
Nataka tuone Charlie Kirk mauaji yake.
What would it lead America to?
Kipi kitatokea Amerika?
Listen.
Sikiliza, inasema mauaji ya Charlie Kirk,
It says, Charlie Kirk's killing.
uamsho wa Kikristo.
Christian revival, meaning that the America will come back to God, or civil war.
Maana yake kwamba Amerika itarudi kwa Mungu au itakwenda kwenye vita vya wenyewe.
Interesting.
Inafurahisha. Unasema kwamba mauaji ya Charlie Kirk inakwenda kuifanya Amerika irudi kwa Mungu au itafanya Amerika kwenye vita vya wenyewe.
They say that Charlie Kirk's death is either going to lead America back to God or it's going to lead America to a civil war. Ellen White says these two events must happen before probation closes.
Ellen White anasema matukio haya mawili lazima yatokee kabla ya kufungwa mlango wa rehema.
The world is telling us Charlie Kirk's death is going to lead to either America becomes a Christian nation or America goes into civil war.
Maneno yanatuambia kwamba kifo cha Charlie Kirk kinakwenda kuifanya Amerika kuwa nchi ya kidini au kuipeleka kwenye civil war.
This is what they're telling us.
Hiki ndicho kinachotuambia. Hii imetoka siku kabla na hii wiki za nyuma.
This came out the other day, a couple of weeks back. Look at this article.
Inasema kwenye hii article,
Christ or chaos.
Yesu au machafuko.
In other words, the nation comes back to Christ or there's going to be chaos in the nation.
Katika mara nyingine, nchi iende kwa Yesu au iingie kwenye machafuko.
Charlie Kirk assassination becomes inflection point for America.
Mauaji ya Charlie Kirk yameleta katika nchi ya Amerika maumivu.
In other words, Charlie Kirk's death brings America to a point of decision.
Kwa namna nyingine kwamba mauaji ya Charlie Kirk yameleta kwenye maamuzi ya nchi ya Amerika, au mkubali Kristo kama nchi au ingie kwenye machafuko na vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Either we accept Christ as a nation or we go into chaos and civil war.
Hii inafurahisha.
Interesting. This came out September 25th, 2025.
Hii imetoka Septemba 25, 2025.
Very interesting.
Inafurahisha. Sikiliza,
It has begun.
imeshaanza.
The media called to honor Charlie Kirk with Sunday worship and business closures.
Vyombo vya habari vinamtukuza Charlie Kirk na ibada ya Jumapili na kufungwa kwa biashara.
Interesting.
Inafurahisha.
Very interesting.
Inafurahisha sana.
They say the way we can honor Charlie Kirk's memory is that we, as a nation, we start keeping Sunday.
Wanasema kwamba kitu ambacho kinaweza kumtukuza Charlie Kirk ni kama nchi ni kukumbuka kuitukuza Jumapili.
Do you know, I never put it in this presentation.
Unajua kwamba sikuweka hii katika presentation, ni proof kwa ajili yako.
We prove it to you. At Charlie Kirk's funeral, there were thousands of people at his funeral.
Charlie Kirk, mauaji Charlie Kirk, kulikuwa na watu wengi sana kwenye msiba wake.
Na Trump akasema kwamba katika hiyo msiba wake JD.
Mr. J.D.
Vance alikuwepo, wanasiasa wengi walizungumza, na kila mmoja alipozungumza, Amerika inakwenda kwa Mungu.
Top politicians spoke, and it was one thing that came up out of all of their mouths, that America is going to be brought back to God. His wife, Charlie Kirk's wife, stood up and she said that the way you can honor Charlie Kirk, you need to go to church every Sunday.
Mke wa Charlie Kirk aliposimama alisema kwamba kitu ambacho kitamtukuza Charlie Kirk ni kwenda Jumapili kanisani.
And next Sunday, she says, go back to church again.
Na wakati wa Jumapili ijao nendeni kanisani. Charlie Kirk kifo chake kimeleta Amerika katika utimizwaji wa unabii wa Biblia.
Charlie Kirk's death has brought America to the fulfillment of Bible prophecy. This was not just an ordinary death.
Hiyo hakikuwa kifo cha kawaida, kilikuwa ni kifo cha kinabii, kifo cha kinabii.
This was prophetic in nature. Very prophetic. Two more articles on this point.
Article nyingine zaidi,
Charlie Kirk and the Sabbath rest.
Charlie Kirk na kupumzika kwa Sabato. Ni kweli, ngoja nithibitishe.
Now, true. Let me clarify. Let me clarify. True.
Ni kweli Charlie Kirk kwa ukweli alikubali Sabato ya Biblia, alikubali Sabato ya Biblia, ndiyo, na alielewa ya kwamba Jumapili sio Sabato Biblia.
Charlie Kirk openly accepted the seventh day Bible Sabbath. The Sabbath of the Bible, he accepted it. And he understood that Sunday is not Bible Sabbath.
Ni kweli
That's true.
alikuwa confused, alikubali Sabato ya Biblia na alikuwa akienda Jumapili kanisani.
Yes, he was confused because even though he accepted the Bible Sabbath, he still went to church on Sunday. So he kept two Sabbaths basically in his mind, even though he knew Sunday was not the Sabbath, but he would keep Saturday.
Kwa hiyo alitunza Sabato mbili kiukweli katika akili yake, hata kama alijua Jumapili sio Sabato, lakini angetunza Sabato japo kila Jumapili alikwenda kanisani.
But every Sunday he would go to church. So Satan is using this man's death.
Kwa hiyo shetani anatumia kifo cha ujamaa Charlie Kirk.
Now, Charlie Kirk, there's a big debate about Charlie Kirk. I'm not interested in the debate.
Najua kwa Charlie Kirk kuna debate kubwa sana, siingii kwenye hiyo debate.
I believe the man was sincere. I truly believe he was sincere.
Ninaamini huyu jamaa alikuwa mwaminifu, naamini alikuwa mwaminifu, na ninaacha kama kilivyo.
And I leave it where it is. And no one I believe should die like that. But nonetheless, what happened has happened.
Siamini kama kuna mtu atakufa kama vile
Providence has permitted it. Now, I want you to see.
kilichotokea Mungu aliruhusu. Nataka tuone.
It says, watch it, to celebrate the legacy of Charlie Kirk, who put a premium on faith.
Inasema kwamba tazama, kusherekea misimamo ya Charlie Kirk ambapo aliweka imani yake.
What should he do to honor Charlie Kirk's legacy? The world tells us, honor the Sabbath.
Kitu gani cha kumwadhimisha Charlie Kirk?
I wonder what Sabbath they're talking about.
Ni kutunza Sabato. Na wanazungumzia Sabato gani hapa?
I wonder if they're talking about the seventh day Sabbath.
Ninashangaa kwamba wanazungumzia Sabato ya Jumamosi, wanazungumzia Sabato ya Jumapili, Sabato ya uongo.
They're talking about the spurious Sabbath, Sunday. Where's my article? Look at the date. What date is this article? If you can see, when was this article taken?
Ni tarehe gani article imetoka? Nafikiria ni 20 Oktoba 25.
Bible sales surged following killing of Charlie Kirk.
Mauzo ya Biblia yamepanda kufuatia kifo cha Charlie Kirk katika nchi ya Amerika.
In America, the sales of Bible has increased.
Mauzo ya Biblia yamepanda.
Charlie Kirk's death has sparked something in America.
Kifo cha Charlie Kirk kimewasha cheche fulani katika nchi ya Amerika na kimeiamsha Amerika kuliko chochote kile, na watu wanamtafuta Mungu.
It has awakened the nation so like nothing else has. And people are now seeking God. The Bible says there's going to be a union of church and state.
Biblia inazungumza wazi kwamba kuna muunganiko wa dini na serikali.
Charlie Kirk's death is fueling this union.
Kifo cha Charlie Kirk kinapelekea huu muunganiko.
I want to read one more and then we get into our study.
Nataka tusome kitu kingine na tuingie kwenye somo letu,
I don't want to keep us long. It says, this is Charlie Kirk.
siwachoshi.
He tweeted this not long before he got shot.
Inasema kwamba hii ni Charlie Kirk alipokuwa na tweet kabla hajafa, alitweet hivi, alisema hivi, sikiliza.
He tweeted this, Charlie Kirk's words. Listen to what he says. Now, before I read it, do you know that many people are looking for in America, they call it the golden age of Christianity.
Na kabla sijasema, unajua watu wengi wanatazama katika nchi ya Amerika kuita kama enzi ya dhahabu ya Ukristo.
What's the golden age of Christianity? It's when the church and the state unite and America becomes a Christian nation.
Nini enzi ya dhahabu ya Ukristo? Ni pale ambapo dini na serikali zitaungana katika nchi ya Amerika na kuwa nchi ya Kikristo, katika Ufunuo 13.
Revelation 13. Now, they don't understand the fulfilling Bible prophecy. They think it's a good thing.
Sasa wengine hawaelewi kinachoendelea, wanahisi ni kitu kizuri, na wengine ni watu wazuri kabisa, wanaifanya Amerika kurudi kwa Mungu, enzi ya dhahabu katika Ukristo.
Many sincere men are in this movement to get America back to God, the golden age of Christianity. Listen to what Charlie Kirk said.
Sikiliza Charlie Kirk alichosema.
We talk about a golden age in America.
Tunazungumza kuhusu habari ya Golden Age ya Amerika.
I am an evangelic Christian, but I pray the new Pope will help usher in the new golden age of Christianity.
Mimi ni evangeliko wa Kikristo, lakini naomba papa mpya atasaidia kuingiza kwenye enzi mpya ya dhahabu ya Ukristo. Kwa hiyo Charlie Kirk
So Charlie Kirk
alikuwa anatazama kwa huyo papa mpya.
looked to this new Pope, and friends, if we have time, we'll talk about Pope Leo, this new Pope.
Kama tuna muda tutazungumza kuhusu habari ya Papa Leo, huyo papa mpya. Sio bahati mbaya kuwepo kwa Papa Leo.
It's not an accident that Pope Leo's on the scene.
Utakwenda kunitafuta, utakwenda kwenye Google baada ya hapa.
You can go and check me up. Google me afterwards, check me up.
Je, unafahamu alikuwa ni papa gani wakati matengenezo yalipoanza?
Do you know who was the Pope when the Reformation began?
Jina la papa wakati Luther katika nchi ya Ujerumani alipoandika hoja 95, unajua ni papa gani aliyekuwa amekaa katika kiti cha Vatican?
The name of the Pope when Luther in Germany nailed the 95 Theses, do you know which Pope was sitting on the seat in the Vatican?
Ni Papa Leo.
Pope Leo.
Do you know which pope in 1888 was pope when a Sunday law was coming to America?
Je, unafahamu alikuwa ni papa gani mwaka 1888 wakati sheria ya Jumapili ilikuwa ikija Amerika? Alikuwa ni Papa Leo.
Pope Leo. And do you know who's pope today in the Vatican as a Sunday law is coming back?
Je, unafahamu ni papa gani kwa sasa ambapo Jumapili inakuja? Ni Papa Leo.
Pope Leo. No accident.
Hakuna ajali.
Not an accident.
Hii sio ajali.
You can check me up.
Unaweza ukanitafuta.
Pope Leo was pope when Luther began.
Papa Leo alikuwa ni papa wakati Luther alipoanza.
Pope Leo was pope in 1888, and Pope Leo has reappeared on the scene because the Sunday law, the time has come.
Papa Leo alikuwa ni papa mwaka 1888 na anakwenda kujirudia tena wakati Jumapili inakuja.
I want us now to briefly get into our study.
Nataka tujifunze kifupi na tuende kwenye somo letu.
I'm not going to spend a lot of time. It's late. I want to bring out some points.
Nimetumia muda mwingi sana na tumechelewa. Tunataka tujifunze pointi fulani.
Question.
Swali:
Is America on the verge of a civil war?
je, Amerika ipo katika mstari wa Civil War?
Based on what we've looking at, is America on the verge of a civil war?
Kulingana tunachokiona, je, Amerika ipo katika mstari wa Civil War?
Are we nearing a Sunday law in America?
Je, tuko tayari na sheria ya Jumapili ya Amerika?
So what does that indicate? We are nearing a what? Time of trouble.
Ni kitu gani kinatuonyesha kwamba tupo karibu na wakati wa taabu?
Ellen White states this in connection of us preparing for this crisis.
Ellen White anazungumza hili kwa muunganiko na maandalizi yetu kwa hii dhoruba.
Selected Messages, Book 1, 363.
Selected Message, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 363.
If that's conditional, if you would stand through the time of trouble, you must know Christ and appropriate the gift of his righteousness.
Kama hayo ni masharti, kama utasimama wakati wa taabu, ni lazima ufahamu zawadi ya haki ya Kristo vizuri.
We're going to study, God willing, tomorrow, if the Lord permits us.
Tunakwenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu kama Mungu ataturuhusu.
That phrase that she uses is not accidental.
Tunakwenda kusoma ile fungu linalosema, na sio bahati mbaya, ni lazima tumfahamu Kristo.
You must know Christ. That's found in Daniel 11.
Inapatikana kwenye Danieli 11.
Those who stand against the papacy, exact words, it says they do know their God.
Wale ambao watasimama wakati wa upapa lazima waelewe Mungu wao.
So she says, if I'm going to stand through this crisis, I must know
Inasema ni kama natasimama kwenye wakati wa taabu, ni lazima nimfahamu
Christ and I must appropriate his righteousness.
Yesu na haki yake.
This must be my experience if I'm going to make it through the crisis.
Huu lazima uzoefu wangu kama ninakwenda kusimama wakati wa taabu, kumjua Kristo na kujua haki yake.
Know Christ and appropriate his righteousness. We'll talk about how do I appropriate his righteousness. Not today's study, God willing, tomorrow.
Tutajifunza jinsi ambavyo haki yake ilivyo, sio leo, ni kesho kwa neema ya Mungu.
Daniel, the 11th chapter.
Danieli 11.
Father, please bless us as we briefly look at these verses in Jesus' name.
Baba mbinguni tubariki tunapojifunza kwa ufupi katika hii aya kwa jina la Kristo, amina.
Amen. Daniel chapter 11.
Danieli sura ya 11.
Now, let's look at this quotation before I read that.
Sasa tutazame hii quotation kabla sijasoma hiyo kwenye Maranatha 174,
Maranatha 174. Red words. The world is stirred with the spirit of war.
maandishi mekundu: dunia imejazwa na roho ya vita.
What is the world stirred with?
Ulimwengu umejazwa na nini?
The spirit of war.
Na roho ya vita.
Come with me to Matthew 24 before I show us Daniel 11.
Twende kwenye kitabu cha Mathayo 24 kabla ya Danieli 11 kwa haraka.
Matthew chapter 24 quickly. Matthew the 24th chapter,
Mathayo 24 sura.
verse 7. Faisal, can you read for us?
Tuanze aya ya 7 na tukasomea 24 aya 7 kwa sauti wote waweze kusikia.
Matthew 24, verse 7, loud and clear so the mic can pick it up. Matthew chapter 24, verse 7.
Mathayo 24 aya 7. Mathayo 24 inazungumza kuhusu habari ya matukio ambayo yatatokea kabla Kristo kuja.
Matthew 24 is dealing with the signs that precede the coming of Jesus.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa na ufalume kupigana na ufalume. Nataka niishie hapo. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa na ufalume kupigana ufalume.
I'm going to pause you there. Nation shall rise against nation and kingdom against kingdom.
Kwa maana moja, taifa kupigana na taifa na ufalume kupigana ufalume.
In one word, what would you call this when nation rises against nation and kingdom?
Huitwaje?
Thank you so much.
Vita. Hicho ni kipi ambacho lazima tukione?
So that's war.
Lazima tuone vita.
That's what we must see. We must see war.
Oh, nataka kufuta namna nafasi.
Gosh, there's no space I have to wipe out.
Lazima tuone
We must see
vita.
war.
Kwa hiyo lazima tuone vita.
So I must see war.
Sitaki kumalizia hii aya kwa sababu tutasoma hili somo.
I don't want you to finish the verse because we'll study this verse and then we'll complete it.
Tutalimalizia hili somo. Kwa lazima tuone vita.
So I must see war, but I want you to read for me now verse 8 and verse 9.
Lakini nataka tusome aya ya 8 na aya 9. Katika aya 8 na kwenda kutuambia ya kwamba tunapoona hizi vita pamoja na matetesi ni mwanzo wa nini?
Verse 8 is going to tell me that when we see these wars and rumors of wars, the beginning of what?
Ni mwanzo wa uchungu. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi kinakuja zaidi ya vita.
So it's the beginning of sorrows. So something greater is coming than war. What does verse 9 say?
Nini katika aya 9 inazungumza? Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua.
And shall do what?
Na watawafanya nini? Watawaua.
Kill you. Why?
Kwa nini? Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
So they're going to seek to kill us for what?
Kwa hiyo nakwenda kutafuta kutoa kwa ajili ya nini?
For his name.
Kwa ajili ya jina lake.
So war and then kill.
Kwa hiyo vita na mauaji, mauaji.
Persecution.
Ufunuo 13:15.
Revelation 13 verse 15.
Hii ni Ufunuo 13:15.
This is Revelation 13:15. And he had power to give life unto the image of the beast, that the image should both speak and cause that as many as would not worship the image should be killed.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo ni wakati gani watu wa Mungu watauawa?
So when are God's people killed? This crisis of them killing us is at the image of the beast crisis.
Hii dhoruba ya kuwa watu wa Mungu hii ni katika sanamu ya mnyama. Kwa hiyo nini lazima kitokee kabla ya sanamu ya mnyama?
So what must precede the image of the beast crisis? What happens before? Because you read to me verse 7.
Nini kitokee kabla ya dhoruba?
This is verse 7.
Tumesoma katika aya 7, tusome kwenye aya 8.
Then this is verse 9. So what happens before verse 9, they're killing us?
Ni kitu gani kitatokea kabla ya aya 8 ambacho kitafanya watu wa Mungu wauawe?
This is at the image of the beast crisis.
Lazima kuwepo na vita.
There must be wars.
Ngoja nikuulize swali, kama nikisema vita, lakini Yesu hakusema vita, yeye alisema kwamba taifa litaondoka kupigana taifa.
Now let me ask you something. If I say war, Jesus never said war. He says nation shall rise against nations, kingdoms against kingdoms.
Na kwa kweli unajua nini?
And then actually, you know what?
Tazama kwenye aya 6.
Look at verse 6. I should have started with verse 6.
Ningetakiwa kuanza na aya 6.
Just read the first sentence.
Yeah, it's plural.
What's it?
Soma sentensi ya kwanza.
Plural. So help me.
Hiyo ni wingi, hiyo ni wingi.
If I say war, at least it's one war.
Sasa nisaidie. Nikisema vita katika umoja inamaanisha vita moja, lakini vita katika wingi inamaanisha vita zaidi ya moja.
But if I say wars, it has to be two or more.
Na ni aina gani ya vita?
And what kind of wars must it be?
Lazima iwe ni ndogo au vita ya kimataifa?
Small wars or global wars?
Kwa sababu Yesu aliulizwa nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia.
Because Jesus was asked, what shall be the signs of the coming and the end of the world? So are these events to be local or worldwide if it's signs of the end of the world?
Kwa hiyo haya matukio ambayo ni ya kawaida au ya kidunia ni dalili ya mwisho wa dunia, mwisho wa dunia.
Worldwide. So what do you call a worldwide war?
Kwa hiyo tunaita nini vita ya mwisho wa dunia?
World war?
Vita vya dunia, vita vya dunia.
World war. So there must be world wars before persecution, before the Sunday law.
Kwa hiyo lazima kuwepo na vita vya dunia kabla ya mauaji, kabla ya sheria ya Jumapili.
Now, what I want you to do, come with me to Ezekiel.
Sasa nataka tufanye kitu kimoja.
I want you to see this in the book of Ezekiel as well before we go to Daniel.
Njoo kwenye Ezekiel, nataka tutazame kwenye Ezekiel kabla Daniel.
Ezekiel 7.
Ezekiel 7.
Ezekiel chapter 7.
Ezekiel 7.
Can you read for me, please, Ezekiel 7?
Unaweza ukasoma nami katika Ezekiel 7.
Now, by the way, Ezekiel chapter 8, verse 15.
Hata hivyo, Ezekiel 8:15, Mungu anamchukua Ezekiel katika maono, na Mungu anamuonesha Ezekiel katika sura ya 8 machukizo machukizo.
God takes Ezekiel off in vision. And he shows Ezekiel in chapter 8, abomination after abomination after, and Ezekiel says, Lord, this is horrible. He says, Ezekiel, you think this is horrible?
Anasema kwamba Mungu ni hatari.
I'll show you a great abomination.
Anakuambia Ezekiel, unasema hii ni hatari, nitakuonesha machukizo makubwa.
And he shows him, and Ezekiel says, oh my Lord. And the Lord says, you think this is horrible?
Na anamuonesha huyu Mungu wangu.
I'll show you something greater. And then eventually God shows Ezekiel the greatest of all abominations.
Akasema hii ni hatari, akasema nitakuonyesha mambo makubwa zaidi, na anamuonesha mambo makubwa sana ya machukizo.
Ezekiel 8 verse 15, 16, and 17. I'm not going to read it.
Ezekiel 8:15, 16 na 17 tunakwenda kusoma.
But Ezekiel sees
Na Ezekiel anaona wanaume walikuwa wamelipa kisogo hekalu na nyuso zao zimeangalia mashariki, wanaliabudu jua.
men with their backs towards the sanctuary and their faces towards the east, and they worship the sun. And God calls this the greatest abomination. Sunday worship or sun worship.
Anasema hii ibada ya jua, ibada ya jua. Na kabla ibada ya jua katika Ezekieli 8 tunaona Ezekieli 7.
Before sun worship, Ezekiel 8, we see Ezekiel 7. What must we see in Ezekiel 7?
Kipi lazima tukione kwenye Ezekieli 7?
Please read for us Ezekiel 7 before we get to the Sunday law in Ezekiel 8, which Ellen White says that what happened in Ezekiel, John and Ezekiel saw the same events just before the end.
Soma nasi Ezekieli 7. Kabla tujaingia kwenye sherehe ya Jumapili kwenye Ezekieli 8, Ellen anasema kile kilichotokea kwenye Ezekiel, Yohana na Ezekieli waliona njozi moja kabla mwisho wa wakati. Testimony to Minister 445.
Testimonies to Ministers 445. Can you read for me Ezekiel 7 verse 5, 6?
Je, unaweza ukasoma Ezekieli 7, 5 na 6? Inasema kwamba
It says,
Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya la maana pekee yake. Angalia, linakuja, mwisho unakuja, mwisho umekuja, mwisho umekuja, unaamka ukupate.
An end is come. The end is come.
Angalia, unakuja.
It is come.
Mwisho upi unaokuja?
What end is coming?
Nataka uluke kwenye aya 14.
I want you to jump down now to verse 14.
Je, Mungu anasema nini kwa wachungaji wafanye kwa sababu mwisho unakuja?
What does God say the minister should do because the end is come?
Wapulize tarumbeta.
So the minister should blow the trumpet.
Wachungaji lazima wapulize tarumbeta ili kusudi kuweka watu tayari.
So the minister's duty is to stand before the congregation and blow the trumpet, that the congregation can prepare for battle.
Kwa hiyo wajibu wa wachungaji ni kusimama kwa kutano na kupuliza tarumbeta, na kutano lazima lijiandae kwa ajili ya vita.
But unfortunately today, many a minister, when he stands at the pulpit, he gives the trumpet an uncertain sound that the congregation don't understand that probation is about to close.
Lakini kwa bahati mbaya wachungaji leo wanasimama katika mimbari na wanatoa sauti ya tarumbeta isiyoeleweka, na makutano hawawezi kuelewa ya kwamba mlango upo karibu kufungwa.
And watchman's duty is to warn people of coming danger.
Kwa mlinzi, wajibu wa mlinzi ni kuonya watu kwa ajili ya hatari inayokuja, na kila mchungaji lazima awe mlinzi.
And every minister is to be a watchman. And when a minister does not warn the flock of what is to come, you call that an unfaithful watchman.
Na kama mchungaji haonyi watu kwa kila kilichokuja, tunaita mlinzi asiye mwaminifu.
But I want you to see that the people love unfaithful watchmen because it leads them.
Sasa nataka tuone watu wanapenda wachungaji wasio waaminifu kwa sababu wanawaongoza,
They love their sin so much.
wanapenda sana dhambi, na kwa sababu wanapenda dhambi zao, na Mungu anaruhusu walinzi wasio waaminifu kuja.
And because they love their sin, God allows unfaithful watchmen to come. That's not my words.
Na hayo sio maneno yangu, ni Yeremia 5:30 nazungumza hivyo wazi.
Jeremiah 5 verses 30 and 31 says that clearly. The reason why they are false shepherds, God says, because my people love to have it so.
Na sababu kwa nini wachungaji wa uongo, Mungu anazungumza wazi ya kwa sababu watu wangu wanapenda. Je, unaweza kusoma Yeremia?
Can you read Jeremiah, continue Ezekiel 7:14?
Tuendelee kwenye Ezekiel 7:14.
Tell me if the people prepare.
Niambie kama watu wamejiandaa. Lakini hapana aendaye vitani.
But none go into the battle.
Lakini hapana aendaye vitani.
That even though the trumpet has been blown, no one wants to get ready.
Lakini hata kama tarumbeta imepigwa, hakuna aliye tayari.
Laodicean states, blow the trumpet, but none go into battle.
Ya hali ya Laodikia, tarumbeta imepigwa lakini hakuna aliye tayari kwenda vitani.
Look at verse 15.
Soma katika aya ya 15.
The sword is without war.
Upanga uko nje, na upanga uko nje ya ukuta, na tauni na njaa zimo ndani, na tauni na njaa zimo ndani.
The pestilence and famine within.
Yeye aliye nje mashambani atakufa kwa upanga, na yeye aliye ndani ya mji, njaa na tauni zitamla.
Now, I want you to follow this as quoting Matthew chapter 24, pestilence, famine, war.
Sasa nataka tuone hii kwenye Mathayo sura 24, tauni, njaa pamoja na vita.
So Ezekiel 7, there's war, and then Ezekiel chapter 8, Sunday law.
Kwa hiyo kwa Ezekieli 7 kuna vita, na Ezekieli 8 kuna sheria ya Jumapili.
The same sequence we see in Matthew chapter 4, war and then Sunday law.
Kitu hicho hicho tunakiona kwenye kitabu cha Mathayo sura 24, vita na sheria ya Jumapili.
Now what I want us to do, let us go to Daniel 11 and see the same thing, war and then Sunday law.
Nini tufanye? Tuende Danieli 11 na tuone kitu hicho hicho, vita na sheria ya Jumapili.
Daniel the 11th chapter.
Danieli 11.
Daniel chapter 11, verse 40.
Danieli sura ya 11 aya ya 40.
We read this verse, we're going to read it again. Now, I have confidence in you.
Tumesoma hii aya, tunakwenda kusoma tena.
Can you all tell me, where's the Sunday law in Daniel 11?
Nina uhakika sasa, niambie iko wapi sheria ya Jumapili ya Danieli 11 kulingana na somo lililopita, kulingana na somo lililopita, masomo mawili tuliyopita, sheria ya Jumapili iko wapi kwenye Danieli 11?
Based on our previous study and our previous study. Two studies we looked at it. Where's the Sunday law in Daniel 11? Okay, I'm going to get there.
Ipo kwenye aya ya 45.
You partially, you correct.
Sawa, ninakwenda kurudia,
Verse 45 is very important.
lakini aya ya 45 ni muhimu sana, tutajifunza.
We're going to talk about it. But remember, it says in verse
Lakini kumbuka kwamba kwenye aya ya 41 ataingia kwenye nchi ya uzuri na wengi wataanguka.
41, he shall enter into the glorious land, and many shall be overthrown. So the overthrowing, we saw is the close of probation.
Kwa hiyo kuangusha tuliona kwamba ni kufungwa mlango wa rehema.
Entering the glorious land is America is the enforcement of a Sunday law.
Kuingia kwa nchi ya uzuri maana yake ni kuhimizwa kwa sheria ya Jumapili.
We saw that in our previous study.
Tuliona hicho kwenye somo lililopita.
So I want us to see verse 40 now.
Kwa hiyo nataka tuone kwenye aya 40.
Children, you'll have to listen.
Mtoto mnaweza mkasikiliza.
I want us to see Daniel 11, verse 40.
Nataka tuone Daniel 11 aya 40.
At the time of the end shall the king of the south push at him.
Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye.
1798, papacy received its deadly wound.
1798 upapa ulipokea jeraha la mauti.
Then it says, and the king of the north shall come against him like a whirlwind, with chariots, with horsemen, and with many ships.
Nasema kwamba na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi.
He shall enter into the countries and shall overflow and pass over.
Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupindua katikati.
Now, I want to ask a question based on our previous study.
Sasa nataka niulize swali kulingana na somo lililopita.
Which nation did the king of the north, the papacy, unite with to overthrow atheism, communism?
Nchi gani ambayo mfalme wa kaskazini upapa iliungana nayo kuangusha ukomunisti au ukanamungu? Ni nchi gani?
Based on our previous study, which nation was it that united with the papacy to overthrow communism?
Ni nchi gani kulingana na somo lililopita iliyoungana na upapa kuangusha ukomunisti? Ni Marekani.
America. What year did communism fall and America became the sole superpower?
Ni mwaka gani ambapo komunisti ulidondoka na Marekani ikawa nchi kubwa?
When the Soviet Union, when did it collapse and the Cold War ended?
Ni wakati gani Soviet ilidondoka? Ilikuwa ni mwaka 1991.
1991, we saw that.
Sawa. Je, ni lini hii aya ya Daniel 11:40 ilitimizwa?
So when was this verse fulfilled? Daniel 11 verses 40. The first part of Daniel 11 verses 40 was fulfilled in 1798 when the papacy, the king of the south, gave it a deadly wound.
Sehemu ya kwanza Daniel 40 ilitimizwa mwaka 1798 baada ya mfalme wa kaskazini kupata jeraha la mauti.
That's Daniel 11:40a.
Daniel 11:40b, mfalme wa kaskazini alikuja kinyume na mfalme wa kusini, ilitimizwa mwaka 1991.
Daniel 11:40b, king of the north coming against king of the south, had its fulfillment in 1991.
Hii ni Biblia, hii ni historia, hii iko sahihi.
This is Bible, this is history, this is clear.
Lakini pia naamini
But I also believe that in
kwenye mwaka 2022 Danieli 11
2022, Daniel 11,
Aya 40
verses 40 was in play again.
ilikuwa inajirudia tena.
What happened in 2022?
Kilitokea nini 2022?
What happened in 2022?
Kilitokea nini 2022? Urusi na Ukraine.
Russia, Ukraine. Do you know
Unafahamu nini? Ni nani aliyekuwa nyuma ya hii vita?
whose war it actually is? Now, I know everyone just says Russia, Ukraine fighting, but do you know who's behind that war?
Tukasema ni Urusi na Russia, sawa, lakini nani anapambana hii vita? Nani aliye nyuma?
The United States of America.
Ni Amerika.
Listen to this.
Sikiliza hii, ninakuja tasoma hii, lakini nataka usikilize hii.
I'm coming, I'll read this. But I want you to listen to this. Does anybody know who's this man?
Je, mnamfahamu huyu mtu? Tucker Carlson.
Tucker Carlson. Listen to this, interesting.
Sikiliza hii, inafurahisha.
In America, in the government, it was discussed that America said they want to fight Russia,
Katika serikali ya Amerika ilijadiliwa kwamba Amerika walisema tunataka tupambane na Urusi, lakini hatutaki kupambana na Urusi moja kwa moja.
but we don't want to fight Russia directly. We want another nation to fight Russia for us.
Twataka nchi nyingine ipambane na Urusi kwa ajili yetu, kwa sababu Urusi na nyuklia na sisi tuna vita za nyuklia.
Because Russia has nuclear weapons, we have nuclear weapons. But if we can do damage to Russia, let's get another nation to fight for us.
Lakini kama tunataka tuiharibu Urusi, tutafute nchi nyingine ipambane kwa ajili yetu, tutaipa silaha, tutaipa pesa, lakini tunaomba hiyo vita yetu.
We'll supply the weapons, we'll supply the money, but let them do our war. They have planned that for Russia, and they've planned that for China.
Walikuwa wamepanga kwa ajili ya Urusi, walipanga pia kwa ajili ya Uchina.
I'll show you the clip.
Nitakuonyesha klipu ilionekana kwenye kamera.
It was caught on camera. This war is the United States papacy war.
Na hii vita ni vita ya upapa katika nchi ya Amerika.
I will prove that. But before I go there, I want you to see this.
Nitaonesha hiyo, lakini kabla sijaonesha nataka uone hii. Hata sioni tarehe yangu iko wapi, sioni tarehe iko wapi, lakini nataka uone hii hatua ya hivi punde ya kuipokonya silaha Amerika.
My date, I don't know it's my date here, but I want you to see this. The last move to disarm the United States. Now listen to what it says. Where's my English?
Iko wapi English yangu?
I'm not seeing my English here.
Sioni English, natazama tu kwa lugha ya Kiromania kila sehemu.
I'm looking, I'm seeing Romanian both sides. Oh, it's here.
Sawa?
Okay, I see it now.
Okay, naona sasa.
It says, the annual threat assessment of the US intelligence community dated February the 7th states
Inasema kwamba inasema tathmini ya tishio ya kila mwaka ya Marekani, Jumuiya ya Kijasusi ya Marekani ambayo ilikuwa tarehe 7 Februari inasema kuwa ukomunisti ambao kimsingi ni nchi za Uchina na Urusi ni tishio kwa usalama wa taifa la Amerika.
that communist, interesting, communist who? China and Russia are the top two threats to the US national security.
Kwa nini Biblia inazungumza kwamba kwenye Danieli 11:40 kuna kwenda kuwa na vita, mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini?
Does the Bible say, Daniel 11:40, there's going to be a war with the king of the north and king of the south?
Ukomunisti, Uchina, dada
Communist China, sister.
inaanza kwanza. Kama unahitaji amani, jiandae kwa ajili ya vita.
Where's this?
Ndio. Wapi hapo?
Yes, there's a chair.
Ndio.
If you want peace, America says, prepare for war.
Kama unahitaji amani, jiandae kwa nini? Kwa vita Amerika.
That's America's word. They stated this.
Ndio nazungumza hicho. Ni kinyume kabisa, ni kinyume kabisa.
Yes. Very opposites. Very opposites.
Sasa inafurahisha, ninakuonesha article lakini sioni tarehe yake.
Now, interesting, this was, when was this? I'm showing you an article, I don't see my date here.
Ni miaka mitatu iliyopita, miaka 4, sikumbuki, ni miaka 4 iliyopita, lakini inaonyesha kwamba ukomunisti inaendelea kuwepo sasa hivi.
This was, I think, 3 years ago. 4 years ago, I can't remember exactly. But they identified communist question as communism still in existence today.
Ni nchi gani ambayo ni nchi kubwa ya kikomunisti kwa leo?
Which nation today is one of the most communist nations today?
Ni Uchina. Ni Uchina.
China.
Southern Korea,
China. South Korea.
Southern or North? Ni North Korea, North Korea.
Is it South or North? It's North Korea.
Rais wake anaitwaje?
North Korea, yes. What is his name?
Kim Jong Un.
I forget.
Ndio.
Kim Jong-un.
Ndio, unamfahamu.
Is it Kim Jong-un?
Unamfahamu.
Yeah, you'll know what I'm talking about. You'll know what I'm talking about. But now, Islam.
Sasa tunakwenda kuangalia Uislamu.
We're going to talk about Islam. Islam's here in Daniel 11, but it's not where some people place Islam.
Uislamu upo kwenye Danieli 11, lakini sio pale ambapo watu huweka Uislamu. Sio pale.
Not there.
Hata hivyo,
By the way, the Muslim nations,
nchi za Kiislamu,
when you study the Bible, you see there's a link between atheism, communism, and the Islamic nations Bible.
ukisoma Biblia utaona kwamba kuna ushirikiano kati ya ukanamungu, komunisti na Uislamu.
Does anybody know when the Bible describes France,
Je, nani anafahamu Biblia inapozungumza kuhusu habari ya Ufaransa, mapinduzi ya Ufaransa, ukanamungu, Ufunuo 11, je, ilitoka wapi?
French Revolution, atheism in Revelations 11, where does France come up from? How does the Bible describe it?
Je, inazungumza Ufaransa ilitoka wapi?
It says it comes out from the bottomless pit.
Ilitoka katika nini? Kuzimu.
When you go to Revelation 9, speaking about Islam, it says that Islam comes out from the bottomless pit, the locust.
Na ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo 9 inazungumza kuhusu habari ya Uislamu, utatoka pia katika shimo la kuzimu.
So there's a link.
Kwa hiyo kuna uhusiano, Kwa hiyo kuna uhusiano.
Now, if we had time, I would have studied with us Revelation chapter 9, Islam, the rise of Islam, and its role at the end times.
Kama tungekuwa na muda tungesoma Daniel, Ufunuo sura ya 9, Uislamu, kuonekana kwa Uislamu na kazi yake katika siku za mwisho.
Islam does play a role, but it doesn't play the key role.
Na Uislamu una kazi katika siku za mwisho, lakini sio kazi kuu katika hizi siku za mwisho.
It has a role, but it's not the key role. Bible talks about it.
Biblia imezungumza kuhusu habari ya Uislamu.
Bible even talks about Gaza.
Biblia imezungumza kuhusu habari ya Gaza.
Interesting, it's in the Bible.
Inafurahisha, iko ndani ya Biblia.
But anyway,
Lakini hata hivyo,
what was I saying? Yes.
Bottomless pit, bottomless pit, atheism, bottomless pit, Islam, bottomless pit.
Nataka kusema nini? Shimo la kuzimu, shimo la kuzimu, ukana Mungu, shimo la kuzimu, Uislamu, shimo la kuzimu.
So if they both come from the bottomless pit, question, will I see a union with the Islamic nations and the communistic atheistic nations?
Kama zote zitoka katika shimo la kuzimu, je, tutaona muunganiko kati ya Uislamu na ukomunisti na ukana Mungu?
Yes. Tell me Iran.
Ndiyo. Niambie, Irani ni nchi gani hiyo ya Kiislamu?
What nation is it? It's an Islamic nation. Question, does Iran side with America and the papacy, or does Iran side with China and Russia?
Swali, je, Irani iko upande wa Amerika au kwa upande wa Uchina na Urusi?
With China and Russia.
Je, mchina na Urusi ni nani?
And I can go through the list of the Islamic nations.
Naweza kwenda kwenye listi ya nchi za Kiislamu na unatafuta Uislamu, Biblia na tunavyoona duniani, Uislamu mara nyingi uko sambamba na mfalme wa kusini, komunisti, mara zote.
You'll find out that Islam, Bible, and what we see in the world, Islam always sides with the king of the south, communism. Always. Now, if we would have time, I would study these things out and prove it from the Bible.
Sasa kama tungekuwa na muda tungejifunza hivi vitu na kuonesha ndani ya Biblia.
We just don't have time for all of that.
Sema tuna muda.
But which nations does America see as a threat?
Lakini ni nchi gani Amerika naona kwamba ni kama adui?
China and Russia.
Ni Uchina na Urusi. Je, Ellen White ameongelea India, China na Urusi na Amerika?
Does Ellen White mention India, China, Russia, and America? Yes.
Ndiyo. Hiyo nukuu ni ya Kiingereza tupu na ile sehemu ya kwanza umeandika Kilatini.
Oh, the first part, I'm Latin. Yes, yes.
Ndiyo, ni Kiingereza tupu.
It's fully English, yes. Now,
Sasa
look at the date here. What date is this?
angalia katika hii tarehe ngapi?
10th of October, 2025.
Tarehe 10 Oktoba 2025.
What does it say?
Inazungumza nini?
US to impose 100% tariffs on China this month.
Marekani inaingiza 100% ya ushuru kwa Uchina. Kumbuka tumesoma kuhusu habari ya merikebu kwamba mfalme wa kaskazini atakuja kinyume na mfalme wa kusini pamoja na merikebu.
Remember, we studied ships, that the king of the north shall come against the king of the south with ships. Can anybody remember what's the ships?
Je, kuna mtu anayekumbuka nini maana ya merikebu?
Thank you so much. The economy, sanctions, it's going to put economic pressure upon the communistic nations.
Asante sana. Vikwazo vya uchumi. Kwa hiyo inakwenda kuweka vikwazo vya kiuchumi katika nchi za kikomunisti.
100% tariffs on China.
100% ya tozo kwa Uchina.
This month, 100% tariffs Trump has placed upon China.
Hii ni mwezi huu. Mwezi huu 100% ya tozo Trump ameweka kwa Uchina.
Whose burdens do you think America is doing? Whose burdens is America doing?
Je, unahisi ni mzigo gani ambao Amerika anaweka?
The papacy.
Ni upapa.
Look at this. Listen.
Tazama hii. Sikiliza.
By the way, anyone know who was president when Russia invaded Ukraine in America?
Hata hivyo, je, unafahamu alikuwa ni rais gani wa Amerika wakati Urusi ilipoivamia Ukraine?
Who was the president of America when Russia invaded Ukraine?
Joe Biden. Je, unafahamu Joe Biden nani na mipango yake katika serikali ya Amerika?
You know that Joe Biden, it was a plan in the government while he was president that Russia invades Ukraine and a war breaks out.
Na wakati alipokuwa rais, Urusi ilivamia Ukraine na vita ikaipuka. Unaweza usiniamini, lakini nimepata clip.
If you don't believe me, I got the clip.
Unaweza usiniamini.
You might not believe me. Now let me say this.
Na ngoja niseme hiki.
Do you know here in Romania, you can't get this news, RT.
Unajua hapa Romania huwezi kupata taarifa.
Try it. I tried it on my laptop. I can't get access to, they banned RT in your country.
Nimejaribu kwenye kompyuta yangu, siwezi kupata access.
You can't get it.
Wamefunga katika nchi yenu. Huwezi kupata.
Not allowed. You're not allowed to read anything that comes from Russia.
Hairuhusiwi taarifa yoyote kutoka Urusi.
I tried, I kept trying, trying. It says you cannot get access because I'm in your country.
Nimejaribu chochote kutoka Urusi, siwezi kupata.
As soon as I leave your country, I got access.
Ni kwa sababu niko ndani ya nchi yenu, lakini kutoka nje ya nchi yenu napata uwezekano. Unaweza ukajaribu, nimejaribu kutype, siwezi kupata access.
You can try and test me out. Just try and type in RT. You're not going to get access. Or Russian news, RT.
Taarifa za Urusi haziwezi kupatikana.
Not going to give you access.
No.
Sasa nataka usikilize hiki.
Now I want you to listen to this. This was a clip I'm going to play that they're going to show you before Biden was president when he was still young.
Hii ni clip ambayo nakwenda kuionesha, inakwenda kuonesha Biden alipokuwa kijana kabla ya kuwa rais.
You got access, sister?
Je, umepata sister access? Hapana, iko blocked.
Thank you so much. It's blocked.
Asante sana, imefungwa.
I want you to see Biden, before he was president, said that if you want a war with Russia, get Ukraine into NATO.
Nataka tuone Biden kabla hajawa rais alisema kwamba kama unahitaji vita na Urusi, tafuta Ukraine iwe katika NATO.
He wasn't yet president, he was just a senator. And he says that if we want war with Russia as Americans, all we need to do is play with the idea of Ukraine joining NATO.
Hakuwa rais na alikuwa ni senator, na alizungumza wazi kwamba kama unahitaji vita na Urusi, unachotaka kufanya ni cheza na idea ya kuiunganisha Ukraine kwenye NATO.
And he says we'll go to war with Russia. So they knew exactly that if they played with the idea, Russia and Ukraine would go to war.
Alisema tutaingia kwenye vita na nini na Urusi. Kwa hiyo walijua kabisa kwamba kama wakicheza na idea ya Urusi na Ukraine itaingia katika vita.
And it was a plan. We'll actually show you it was a plan. Listen.
Na hiyo ilikuwa ni plani, ulikuwa ni mpango.
Given the events of the past 2 weeks, Russia's warnings for NATO to halt expansion towards its territory seem to have been all but forgotten.
Sikiliza. Kwa kuzingatia matokeo ya wiki mbili zilizopita, maonyo ya Urusi kwa NATO kusitisha upanuzi kuelekea eneo lake yanaonekana kuwa yamesahaulika, lakini wao walikubali na nchi za magharibi zaidi ya miongo miwili iliyopita, wakati ya marais wa sasa wa Marekani
But they were acknowledged by the West more than 2 decades ago when the current US president warned that NATO expansion into Eastern Europe could provoke Russia.
I think the one place where the greatest consternation would be caused in the short term would be to admit the Baltic states now in terms of NATO-Russian, U.S.-Russian relations.
walionya kwamba upanuzi wa NATO katika Ulaya ya Mashariki inaweza kuichokoza Urusi. Fikiria sehemu moja ambayo ingeleta mshtuko mkuu kwa muda mfupi ingekuwa ni kukubali mataifa ya ballistic sasa Kulingana na NATO na Urusi.
And if there was ever anything that was going to tip the balance, were it to be tipped in terms of a vigorous and hostile reaction, I don't mean military, in Russia, it would be that.
Mahusiano ya Urusi, na ikiwa kulikuwa na chochote ambacho kilikuwa kinakwenda kuweka mizani sawa, ni katika suala la majibu ya wadui, simaanishi kijeshi nchini Urusi, itakuwa hivyo.
Do you hear what he said?
Unamsikia anavyosema?
That to adopt the Baltic states into NATO will make Russia and America at odds with each other.
Ili kupitisha majimbo ya ballistic, NATO itafanya Urusi na Amerika kuwa na migogoro kati yao. Wanacheza na wazo, na anamaanisha Ukraine.
Just play with the idea. And he's referring to Ukraine. Now listen.
Sikiliza sasa. Nasi tunajua kwa hakika waliokufa, na hii inakuja kama habari ya kusikitisha kwa wengi wa Marekani ambao wana huruma, lakini tunajua sasa kwamba vita vya Ukraine hakika sio vya kuwasaidia watu wa Kiukraine au watu maskini.
And we know for dead certain, and this comes as sad news to a lot of Americans who are compassionate, but we know now that the war in Ukraine is certainly not about helping the Ukrainian people, those poor people. Many more Ukrainian civilians will die, certainly, thanks to the Biden administration's policies.
Raia wengi zaidi wa Kiukraine wanakufa. Hakika shukrani kwa sera za utawala wa Biden.
If you wanted to save Ukraine, its people, its infrastructure, its nation, you would have pushed for a settlement now.
Ikiwa angetaka kuokoa Ukraine, watu wake, miundombinu yake, taifa lake, yeye angesukuma suluhu sasa.
You would have done it 2 months ago, but they're not doing that. They've rejected it out of hand.
Ungefanya hivyo miezi iliyopita, lakini hawafanyi hivyo.
So that's not their goal, saving Ukraine, saving human lives. No, that's not their goal.
Wameikataa nje ya mikono yao. Kwa hiyo hiyo sio yao na hilo sio lengo lao.
Instead, the war in Ukraine is designed to cause regime change in Moscow.
Kuokoa Ukraine, kuokoa maisha ya binadamu, hapana, hilo sio lengo lao.
They want to topple the Russian government. That would be payback for the 2016 election.
Badala yake, vita vya Ukraine vimeundwa kusababisha mabadiliko ya serikali huko Moscow.
So this is the logical, maybe the inevitable end stage of Russiagate.
Wanataka kuiangusha serikali ya Urusi. Hiyo itakuwa malipo ya uchaguzi.
And we should have seen this coming because they said it out loud years ago.
Kwa hiyo hii ndiyo mantiki, labda hatua ya mwisho isiyoweza kuepukika ya lango la Urusi.
Here's Adam Schiff 2 years ago predicting it, saying it.
Sasa tulipaswa kuona hii ikija, kwa sababu walisema kwao
Watch this.
As one witness put it during our impeachment inquiry, the United States aids Ukraine and her people so that we can fight Russia over there and we don't have to fight Russia here.
kwa sauti kubwa miaka iliyopita. Msikilize Adam Schiff. Kama shahidi mmoja alivyosema wakati wa uchunguzi wetu wa mashtaka, Marekani inaisaidia Ukraine na watu wake ili tuweze kupigana Urusi huko, na sio lazima tupigane na Urusi hapa.
So we arm Ukraine so we can fight Russia.
Hivyo sisi tutaipa silaha Ukraine ili tupigane na Urusi.
Did you hear that?
Je, umesikia hiyo?
This was discussed at a government meeting in 2020.
Hii ilijadiliwa na serikali ya Marekani mwaka 2020.
We arm Ukraine so that we fight Russia over there and we don't fight Russia here.
Tunaipa Ukraine vita ili kusudi tuweze kupambana na Urusi kule na sio hapa.
Remember, what do they view as their enemies?
Kumbuka, je, wanafanya nini kwa maadui yao?
Communists who?
Ukomunisti ni upi?
China and what?
Ni Uchina pamoja na Urusi.
Russia. Does the Bible say king of the north and king of the south will go to war?
Je, Biblia inazungumza wazi kwamba mfalme wa kusini na mfalme wa kaskazini watakwenda kwenye vita? Ndiyo. Sasa kuna mtu mmoja aliyesikia kuhusu habari ya NATO?
Now, does anybody, we have heard of NATO, right?
Ndiyo, NATO.
NATO.
NATO
NATO.
maana yake ni North Atlantic Treaty Organization.
What is that? North Atlantic Treaty Organization.
Tazama ya kwanza, tazama neno la kwanza, North.
Look at the first word. Look at the first word. North. Whose side would NATO be on?
Je, NATO yuko pande gani?
King of the North.
Kaskazini, mfalme wa kaskazini. Sasa kama NATO yuko mfalme wa kaskazini, watakwenda kinyume au sambamba na ukomunisti?
So if they're on the side of the king of the north, will they be for communism or against communism? Atheism. Against.
Watakwenda kinyume.
Listen now.
Sikiliza sasa. Hiyo ni kanuni ya msingi iliyowekwa katika kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO.
That's a core principle laid out in Article 5 of the NATO Treaty. It obliges member states to protect each other in case of war.
Inalazimisha nchi wanachama kulinda inapotokea vita.
It says an armed attack against one ally will be an attack on all allies, meaning if one NATO nation is attacked, all NATO nations will retaliate.
Inasema shambulio la silaha dhidi ya mshirika mmoja itakuwa mashambulizi kwa washirika wote. Maana ikiwa taifa moja la NATO likishambuliwa, mataifa yote ya NATO yatalipiza kisasi.
This allowed NATO members to pool and share their military resources.
Hii iliruhusu wanachama wa NATO kuvuta na kugawana rasilimali zao za kijeshi.
They built efficient defense capabilities, but there was more to NATO than just defense.
Walijenga uwezo mzuri wa ulinzi, lakini kulikuwa na zaidi kwa NATO kuliko ulinzi tu.
It was an alliance of liberal countries, an engine of democratization that was supposed to promote common values and interests, also push back against the rise of communism.
Ilikuwa muungano wa nchi huria, injini ya kidemokrasia ambayo ilikuwa zinapaswa kukuza maadili na maslahi ya kawaida, pia kurudisha nyuma ukomunisti.
Did you hear that? What was NATO to push against?
Je, umesikia hiyo? NATO wanasukuma kinyume na nani?
Against communism.
Kinyume na ukomunisti.
So NATO,
Kwa hiyo NATO, mfalme wa kaskazini na muungano wake.
king of the north, has its allies.
Nani mfalme wa kaskazini?
Who was the king of the north's allies?
Muungano wake ni Amerika pamoja na NATO.
America and NATO. Does the king of the south, which would be communistic, China and you can say Russia, you can say North Korea, do they have their allies?
Je, mfalme wa kusini atakuwa ni komunisti, Uchina, Korea na muungano wake. Muungano wake ni upi? Ni nchi za Kiislamu.
As the Islamic nations. But my question is this, based on Daniel 11:40, who wins the battle?
Lakini swali langu ni hili, kulingana na Danieli 11:40, nani atashinda vita? Mfalme wa kusini au mfalme wa kaskazini?
King of the south or king of the north? Based on Daniel 11:40, who comes out victorious, Russia and China or the United States of America and the papacy?
Kulingana na Danieli 11:40, nani atashinda vita? Urusi, China au Marekani na muungano wake, manake upapa?
Who comes out victorious?
Nani atashinda? Atashinda mfalme wa kaskazini.
King of the north. Now, friends, in the natural order of things, do you know which nation has the most soldiers in their army?
Kwa hiyo kulingana mambo yanavyokwenda, ni nchi gani ambayo ina jeshi kubwa kati yao?
The two nations who has the most soldiers in their army?
Ni Urusi na Uchina.
China and Russia.
Je, unafahamu ni nchi gani yenye silaha za nyuklia duniani?
Do you know who has the most nuclear weapons in the world?
Ni nchi ya Urusi.
Russia.
Kwa hiyo Uchina na Urusi pamoja watatengeneza nguvu ya kivita kwenye nchi ya Amerika.
So Russia and China together are far greater military-wise than America. Far greater, combined together, far stronger than America.
Wakiungana pamoja wanakuwa wakubwa kuliko Amerika.
In the natural order of things, China and Russia should win.
Lakini kwa hali ya kawaida Urusi na China lazima washinde, lakini unabii unazungumza kwamba Marekani lazima ishinde.
But prophecy said America is going to come out victorious.
na upapa,
and the papacy.
kwa sababu Biblia imezungumza.
Yes, that's the only way they can win.
Hakuna namna, hawezi kushinda.
That's true. In the natural order of things, America should lose.
Kwa katika mambo ya kawaida Amerika lazima ishindwe, lakini kwa sababu Mungu amesema Amerika lazima ishinde, Uchina na Urusi lazima washindwe na upapa.
That's right. That's correct. But because God said that America is going to come out victorious, China and Russia are going to bow to America and the papacy. Sooner or later, it's going to happen.
Siku sio nyingi mambo lazima yatokee. Samani
Sorry?
ulistopisha hapo? Ndiyo.
Yes. The more China and Russia hold out against America, the more the crisis is delayed.
Ndiyo. Kwa kadri ambavyo China na Urusi wanakwenda kinyume na Marekani, ndivyo ambavyo dhoruba inacheleweshwa.
So, but when China and Russia surrender, come to a submission to America, the crisis will break.
Lakini ambapo Uchina na Urusi wanapojisalimisha kwa nchi ya Amerika, ndivyo ambavyo dhoruba itakapotokea.
Now,
Sasa sikiliza.
article says, is NATO responsible for Ukraine crisis?
Sikiliza hii article inasema, je, NATO inahusika na vita vya Ukraine?
Now, friends, I can't get into all of this now.
Sasa siwezi kuendelea na hivi vitu vyote, nataka tuendelee kwa ufupi.
I have to get into briefly. I wanna briefly look at Daniel 11, verse 40.
Nataka nieleze kwa ufupi. Tazama Danieli 11:40, tulijifunza mfalme wa kaskazini atakwenda kinyume na mfalme wa kusini kwa njia ya melikebu na magari ya vita.
We discussed it. King of the north will come against the king of the south with ships and with chariots. Previous study, we saw ships, economy, horses and chariots, war.
Somo lililopita tumejifunza ya kwamba melikebu ni uchumi, wapanda farasi na magari ya vita ni vita.
Verse 41, we've studied verse 41 in detail.
Aya 41, tumejifunza aya 41 kwa kina
That the papacy will enter into the glorious land.
kwamba upapa utaingia katika nchi ya uzuri.
We studied the glorious land as America, enter into is to conquer America.
Tulijifunza nchi ya uzuri ni nchi ya Amerika, itaingia na kushinda Amerika.
And then it says, many shall be overthrown.
Nasema kwamba na wengi wataangushwa.
Many is probation close at the mark of the beast crisis.
Wengi maana yake ni kufungwa mlango wa rehema na alama ya mnyama, lakini wengi watakimbia.
But these shall escape out of his hand, even Edom, Moab, and the chief children of Ammon.
Tumesema kwamba ni Edom, Moabu na watoto wa Amoni.
Those are in Babylon are going to leave the Roman Catholic Church.
Tulisema wale waliokuwa ndani ya Babeli watatoka Roman Catholic pamoja na Protestanti ulioasi.
Apostate Protestants, verse 42.
Katika aya 42,
And he shall stretch forth his hand also upon the countries, and the land of Egypt shall not escape.
naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka, Uchina hautaokoka, Urusi hautaokoka, North Korea haitaokoka.
So communism will not escape. China will not escape. Russia will not escape. North Korea will not escape. Egypt represents atheism, communism.
Misri humaanisha ukana Mungu au ukomunisti.
We've studied that.
Tulisoma hiyo aya 43.
Verse 43. Now, if we are going too fast, the videos on YouTube, you can watch them.
Kama tunakwenda kuona katika YouTube unaweza ukatazama hicho kitu, lakini kwa neema ya Mungu twataka tuweke aya kwa aya ya Danieli 11.
But by God's grace, we're going to try and put together a verse-by-verse explanation of Daniel 11. We're going to work on that and put it on our website.
Tunakwenda kuangalia kwenye website, tuangalie aya ya 43.
But verse 43, it says, but he shall have power over the treasuries of gold and silver.
Inasema kwamba lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha, hakuna kuuza na kununua.
No buy, no sell. Papacy is going to have control over the gold and silver and over all the precious things of Egypt.
Upapa unakwenda kucontrol kutoka kuuza na kununua, na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake.
And watch it, and the Libyans and the Ethiopians shall be at his steps. Now, who is the Libyans and Ethiopians? We know Egypt.
Je, Walibia na Ethiopia ni akina nani?
Egypt represents atheism. Who is Jehovah?
Tunajua Misri ni nani.
I know not Jehovah, neither will I let Israel go.
Misri inawakilisha ukana Mungu. Yehova ni nani? Sijui Yehova, wala sitawaacha Israeli waende zao.
That is a denial of the existence of God. Exodus 5 verse 2.
Huko ni kukanusha uwepo wa Mungu kwenye Kutoka 5:2.
But who is the Libyans and Ethiopians?
Lakini Walibia ni nani na Waethiopia?
You'll find out that Libya and Ethiopia always came to the defense of Egypt when it was at war with the king of the north.
Utakuja ugundue kwamba Libya na Wakushi wanakuja kuisaidia Misri inapokuwa kwenye mapambano na mfalme wa kaskazini, wanakuwa nyuma ya Misri.
It was the last line for Egypt. The Libyans and Ethiopians would come and unite with Egypt to defend Egypt.
Kwa hiyo Walibia na Wakushi watakuja kuungana na Misri kuilinda Misri.
The Libyans and the Ethiopians today would represent the nations that side with communists.
Kwa Walibia pamoja na Ethiopia kwa sasa ni nchi ambazo ziko upande wa komunisti.
And which nations are those today?
Na ni nchi gani hizo kwa sasa?
We just mentioned them, Islamic nations.
Tulizitaja, ni nchi za Kiislamu.
So this verse is even prophesying that the Libyans and the Ethiopians, the Islamic nations will come to the feet of the papacy.
Kwa hiyo hii aya inatabiria kwamba Libya na Ethiopia ni nchi za Kiislamu zitakuja chini ya upapa pia nazo.
This is what the Bible says.
Hiyo ni Biblia.
Tomorrow we study verse 44.
Kesho tutasoma aya 44
God willing.
kwa neema ya Mungu.
Daniel 11:44.
Danieli 11:44 inasema kwamba lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitafadhaisha, naye atatoka kwa adhabu nyingi na kuharibu na kuwaondolea mbali watu wa Mungu.
It mentions, but tidings out of the east and out of the north shall trouble the papacy. Therefore he shall go forth with great fury to destroy and utterly make away many. This is the death decree now.
Hii ni amri ya kifo. Sasa
Some of God's people will die as martyrs in verse 44.
watu wa Mungu watakufa kama mashahidi.
We prove that.
Tuliona hiyo.
Verse 45.
45, naye ataweka upapa hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri,
And he, the papacy, shall plant the tabernacle of his palace between the seas in the glorious holy mountain. Yet he shall come to his end and none shall help him.
lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia.
Now, friends, the Bible uses two words there: tabernacle and palace.
Sasa rafiki zangu, Biblia inazungumza kwamba Hema pamoja
Tabernacle and palace.
sehemu za kifalme.
I want to ask a question.
Nataka niulize swali.
A tabernacle, what would people go to a tabernacle for?
Hema, watu wa Mungu wanakwenda kwa nini?
What do people to worship?
Kwa ajili ya hema? Wanakwenda kuabudu.
So a tabernacle
Kwa hiyo hema
is for worship.
kwa ajili ya ibada.
What is a palace? Who stays in palaces?
Lakini sehemu za kifalme wanakaa watu gani?
Kings.
Wafalme,
Or you say it's those in the state who control the state.
wale wanaoongoza nchi.
So tabernacle and palace is a union of what?
Kwa hiyo hema na sehemu ya serikali ni muunganiko kati ya nini?
Because it says he shall plant the tabernacle of his palace.
Ni muunganiko kati ya nini?
It's a union of what?
Muunganiko kati ya dini, ibada na serikali.
Church, worship, church, religion, and state.
Muunganiko kati ya dini na serikali.
Union of church and state.
Hiyo ndiyo tuliyoona kwenye Danieli 11:41, na inasema kwamba
This is what we see in Daniel 11:45. And then it says, now, oh yes, yes, the worldwide, yes, it's global.
yes, ulimwengu mzima itakuwa ni ulimwengu mzima hiyo ibada. Yeah.
That's correct.
Sasa King James Version,
Now, the King James, I don't believe it gets verse 45 100.
ninaamini King James Version imezungumzia aya 45 vizuri sana, lakini King James Version mpya inasema kwamba atapanda hema yake katika nchi ya uzuri.
I believe the New King James says verse 45 more better. The New King James says, he shall plant. See, King James says, he shall plant the tabernacles of his palace in the glorious holy mountain.
New King James Version imezungumza vizuri karibu na manuscript, imezungumza kwamba atapanda hema yake katikati
New King James is actually more closer to the manuscripts. New King James says he shall plant the tabernacle of his palace between
ya bahari pamoja na nchi ya uzuri. Kwa hiyo muungano kati ya dini na serikali utakuja pamoja kuzuia watu walio katika bahari kwenda kuungana katika mlima mtakatifu.
the seas, people, multitudes, nations, and tongues, and the glorious holy mountain. So church and state will come together to stop the sea, the people, from joining the glorious holy mountain.
Kwa hiyo dini na serikali itakuja pamoja kuzuia watu kuungana kwenye mlima mtakatifu.
You might say, what in the world is the glorious holy mountain?
Unaweza kuuliza nini maana ya mlima mtakatifu?
The glorious holy mountain, I'll prove it quickly, is Mount Zion.
Mlima mtakatifu nitaeleza kwa ni mlima Sayuni.
That's what the Bible says. God's glorious mountain is Mount Zion.
Hiyo ni Biblia. Mlima mtakatifu wa Mungu ni mlima Sayuni.
Come with me to Psalms 48, quickly.
Njoo kwenye kitabu cha Zaburi 48.
Psalms 48.
Zaburi 48.
Yes, Psalms 48.
Zaburi 48.
Fazlin, can you read for us Psalms 48, please? Verse 1 and verse 2.
Aya ya kwanza na aya ya pili. Face, unaweza kutusomea
48, verse 1 and 2.
48 1 na 2. Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu.
In the mountain of his holiness.
Katika mlima wake mtakatifu.
Psalms 48, verse 1 and 2. So,
48 1 na 2.
the glorious holy mountain.
Kwa hiyo mlima mtakatifu wa Mungu.
Does it mention a mountain of his holiness in verse 41?
Je, imetaja kwenye aya 41? Je, umetaja mlima mtakatifu wa Mungu?
Can you see that mountain of his holiness? So it's talking about the holy mountain of God.
Mlima mtakatifu wa Mungu?
What is God's holy mountain?
Je, mlima mtakatifu wa Mungu ni upi?
Continue reading verse 2.
Soma aya pili. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini. Je, mlima mtakatifu wa Mungu ni upi?
What is God's glorious holy mountain?
Ni mlima Sayuni.
Mount Zion.
Kwa hiyo mlima mtakatifu wa Mungu kibibilia inazungumza kwamba kwa upapa unapokwenda kuchukiwa na upapa ni
So the glorious holy mountain, biblically speaking, that the papacy is going to hate at the end of time is Mount
mlima Sayuni.
Zion.
Huu ndio mlima mtakatifu.
This is the glorious mountain, the glorious holy mountain.
Mlima mtakatifu. Sasa sina muda wa kwenda kwenye kitabu cha Yoeli.
Now, I don't have time to go to Joel.
Yoeli amezungumza wazi mlima mtakatifu.
You will find out that Joel mentions Mount Zion, actually exact words of Joel.
Twende kwenye Yoeli haraka haraka.
Actually, let's go to Joel quickly.
Ametuambia wazi kwamba mlima mtakatifu ni masalia.
Joel's going to tell us Mount Zion is the remnant. That's what Joel says.
Amezungumza kwamba mlima mtakatifu ni masalia.
He says Mount Zion represents the remnant.
Twende kwenye Yoeli 2 haraka haraka.
Quickly, let's go to the book of Joel 2.
Yoel, muda wangu umeisha.
Joel, as my time's up, Joel chapter 2.
Yoeli 2, Yoeli 2 twende 32, tusomee face.
We're going to Joel chapter 2, verse 32. Can you read for us, please?
Yoeli 2:32.
Joel 2, verse 32.
Sawa?
Okay.
Itakuwa kwamba kwenye Yoeli 2:32, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa.
It says Joel 2:32, and it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be delivered.
Kwa kuwa katika mlima Sayuni
For in Mount Zion, there's that word Mount Zion, and in Jerusalem shall be deliverance, as the Lord had said, and in the remnant whom the Lord shall call.
na katika Yerusalemu watakuwepo watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao atawaita Bwana. Kwa hiyo inazungumza kuhusu habari ya mlima Sayuni ni masalia.
So when Joel speaks about Mount Zion, Joel identifies Mount Zion As the remnant who will stand on Mount Zion.
Wanaosimama katika mlima Sayuni, masalia. Hata hivyo, kwenye Ufunuo 14 tunaona wapi wasimama katika mlima Sayuni?
The remnant. And by the way, in Revelation 14, who do we see standing on Mount Zion?
Katika 14:1, na nitazama nilimwona mwana-kondoo amesimama katika mlima Sayuni.
In Revelation 14 verse 1, I beheld and I looked and I saw a lamb standing on Mount Zion, and with him was the 144,000.
Amesimama na watu gani? Na wale 144,000. Kwa hiyo mlima Sayuni humaanisha masalia, inamaanisha watu 144,000.
So Mount Zion and the remnants are simply speaking about the 144,000.
Kwa hiyo wakati mlango wa rehema unapokaribia kufungwa, Mungu atakuwa na watu 144,000 ambao wameendelea, na mlango utafungwa na Mikaeli anasimama, Daniel 12 mstari wa kwanza.
That when probation is about to close, God is going to have 144,000 developed, and then probation closes. Michael stands up. Daniel 12 verses 1.
Kwa hiyo upapa unakwenda kuchukia hawa 144,000.
So the papacy is going to hate the 144,000.
Kwa hiyo kutakuwa na muunganiko wa dini na serikali, na
That they're literally going to be a full union of church and state, so that it can be between the seas and the glorious holy mountain, between the people and the 144,000.
watakwenda kuzuia katika mlima Sayuni ambao ni watu wa Mungu ambao ni 144,000. Naenda kuelekea mwishoni.
I want to come to my conclusion now.
Je, ni jinsi gani naweza kujiandaa kwa ajili ya dhoruba?
How do I prepare for the crisis?
Najiandaaje na dhoruba?
How do I prepare for the crisis?
Je, najiandaaje na dhoruba?
How do I prepare? I must know Christ and his righteousness.
Na haki ya Kristo. Lazima nimjue Kristo na haki yake.
I must know Christ and his righteousness. In our first study, was it our first study?
Katika somo letu la kwanza, sikumbuki la kwanza au la pili, tulionyesha kwamba habari za mashariki na magharibi ni haki kwa imani.
I can't remember first or second. We showed that the tidings from the east and the north is righteousness by faith.
Nataka tuhitimishe rafiki zangu, nataka tuhitimishe.
I want to conclude, friends. I want to conclude. I won't be able to study.
Nataka tusome utakaso kutoka kwenye Biblia.
I wanted to study sanctification from the Bible, but I'm looking at my time.
Sio ni muda wangu. Ngoja nilete hii pointi kibibilia.
Let me just bring out this one point biblically.
Mtu mmoja akasema kwa nini tusome utakaso?
And someone says, why are you studying sanctification? Because I can't read all of this.
Siwezi kusoma vyote hivi kwa sababu katika somo letu la mwisho tulisoma quotation kwamba wakati dhoruba litakapotokea wengi wa Adventista wanakwenda kuondoka katika hii movement.
I can't. Because in our previous study, we mentioned this quotation that when the storm breaks, that majority of Seventh-day Adventists are going to leave this movement.
Kwa nini? Ellen White anazungumza wazi kwamba hawakutakaswa.
Why? Ellen White says they were not sanctified. Not sanctified.
Hawakutakaswa. Sasa na unaweza ukasema kutakaswa na kuhesabiwa haki ni nini?
Now you might say, but is it righteousness or sanctification?
Je, utakaso ni kuhesabiwa haki kwa imani, na ndiyo haki kwa imani.
Which is it? Sanctification is righteousness. It is righteousness by faith.
Katika kitabu cha Message Young People anasema kwamba kutakaswa maana yake ni haki iliyowekwa kwa mdhambi.
In the book Messages to Young People, Ellen White says that sanctification is called imparted righteousness.
Hiyo ni Message to Young People 35.
Messages to Young People 35.
Sasa nini maana ya utakaso?
Now, what is sanctification?
Ni utakatifu. Na hii inatokeaje? Ngoja tuone.
It's holiness. How does it take place?
Twende kwenye kitabu cha Petro waraka wa pili.
Let us conclude on this. Come on in your Bible to 2 Peter.
Petro waraka wa pili.
Did I say 2 Peter? Let's see.
Ni waraka wa kwanza wa Petro.
It's actually 1 Peter.
Nataka tuhitimishe kwa hii point. Waraka wa kwanza wa Petro 1.
I want to conclude on this point. 1 Peter chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Petro
1 Peter chapter 1.
ninasoma aya pili.
I'm reading verse 2.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 aya pili.
1 Peter chapter 1, verse 2.
Petro wa kwanza aya 1 2.
1 Peter chapter 1, verse 2.
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajulisha katika kuwatakasa na Roho wake.
Elect according to the foreknowledge of God the Father, through sanctification of the Spirit.
Hii inapendeza. Anayetutakasa ni nani? Roho.
That's interesting. Who sanctifies us?
Sasa nataka tuone.
The Spirit. Now I want you to see.
Sawa, ni Roho Mtakatifu anayetutakasa, lakini nataka tuone Roho inatakasa kwa vitu viwili kusudi tuweze kutakaswa.
Yes, it's the Spirit that sanctifies us, but I want you to see the Spirit works through two things to sanctify us.
Inasema kwamba na
So he leads us into two experiences.
utii.
It says, unto obedience.
Kama nataka
Let's put that down.
kutakaswa, siwezi kutakaswa pasipo utii, haiwezekani.
So if I'm going to be sanctified, can I be sanctified without obedience?
Kwa lazima kuwepo na utii.
Impossible. So there must be obedience.
Lakini kingine kipi? Lakini kuna kitu naamini ambacho kinatangulia kwenye utii.
But what else? But what else? Not only, there's something actually that I believe precedes obedience.
Nataka tuone kwenye hii teksti.
I want you to see the text. Elect according to the foreknowledge of God the Father, through sanctification of the Spirit, unto obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ.
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajulisha katika kuwatakasa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo. Na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo. Naweka hii chini. Kama tunataka kutakaswa, kuna vitu viwili, utii pamoja na damu.
I put this down. That if ever we're going to be sanctified, there are two things: obedience and blood.
Damu ya Yesu. Hii sio mimi, ni Biblia.
The blood of Jesus. This is what the Bible says, not my words.
Unaweza ukasoma kitabu cha Ibrania, utatazama kwa makini.
You can read through the book of Hebrews, you'll find out constantly.
Paulo anazungumza kinachotuweka kwenye utakaso ni damu ya Kristo.
Paul mentions that what leads to our sanctification is the blood of Christ.
Unaweza ukasoma kwenye Waebrania 10:29.
You can see this in Hebrews 10:29.
Siende kule, lakini Paulo anazungumza hicho kwamba ni damu ya utakaso inayotutakasa, ni damu ya agano inayotutakasa.
I'm not going there. But Paul actually mentions the blood of the covenant that sanctifies us.
Now, someone might say, what do you mean it's the blood of Jesus that sanctifies?
Sasa mmoja nataka sema, unamaanisha nini unaposema damu ya Kristo tutakasa?
How does that take place?
Ni kwa njia gani inafanyika?
I believe it's the blood of Jesus first, which actually leads to obedience, which produces sanctification.
Ninaamini ya kwamba damu ya Kristo cha kwanza inayotupeleka kwenye utii, ambayo inazalisha utakaso. Unasema hii inatokeaje?
You say, how is this so? I'm concluding.
Ninaenda kuhitimisha.
The blood of Jesus is a revelation of the love of God.
Damu ya Kristo inafunua upendo wa Mungu. Hiyo ni Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 755.
In the book Desire of Ages, 755,
Nukuu inasema hayo maneno, inazungumza hivyo
Inspiration says these words, exact words. The spotless Son of God hung upon the cross.
kwamba maisha yasiyokuwa na doa ya Kristo yalionyeshwa kwenye msalaba.
Now follow the words.
Sasa tazama katika maandiko, Kristo asiyekuwa na dhambi aliangamizwa katika msalaba.
The spotless Son of God hung upon the cross. Let me ask you, when you're hanging something up on the line, what do people normally use?
Wewe nikuulize, unaponing'iniza kitu unatumia nini?
They use pegs.
Unatumia vigingi.
Jesus was hung on the cross, not with pegs, but with nails.
Yesu hakuning'inizwa kwa vigingi msalabani, bali alining'inizwa kutumia misumari.
She says the spotless Son of God hung upon the cross, his flesh lacerated with stripes.
Anasema kwamba mtoto wa Mungu asiyekuwa na dhambi alining'inizwa kwenye msalaba. Nyama yake ilikuwa imelaluliwa kwa kupigwa.
In other words, his flesh was torn with stripes.
Kwa namna nyingine, nyama yake ilikuwa imeharibiwa kabisa kwa kuchapwa.
She says the hands, so often reached out in blessing, nailed to the wooden bars.
Anasema kwamba ile mikono ambayo mara nyingi ilitoa baraka ilikuwa imewekwa kwenye bamba za mbao,
Those feet, so tireless on ministries of love, spiked to the tree.
na miguu ambayo haikuchoka kwa sababu ya huduma ilikuwa imepigiliwa kwenye mti.
She says the blood drops that flowed from his head, his hands and feet.
Anasema kwamba damu yake ilikuwa ikichuruzika katika kichwa, katika mikono na katika miguu.
The agony that racked his frame, the unutterable anguish that filled his soul at the hiding of his Father's face, speaks to each child of humanity, declaring, it was for thee that the Son of God consents to bear this burden of guilt
Uchungu ulioharibu sura yake, uchungu usioelekeza uliojaa za roho yake, katika kujificha kwa uso wa Baba yake, inazungumza na kila mtoto wa binadamu, akitangaza ni kwa ajili yako kwamba mwana wa Mungu alikubali kubeba mzigo huu wa hatia
and offers himself upon the cross from love to thee.
na kutoa upendo msalabani kutoka kwake kwa ajili yako. Sikiliza kile uvuvio unachosema, rafiki zangu.
Follow what inspiration is saying, friends.
Yesu, mfalme wa utukufu, mfalme wa mbingu na dunia, alikuwa amening'inia katika msalaba akitiririkwa kwa damu.
Jesus, the King of glory, the King of heaven and earth, hanging on the cross, dripping with blood. The Creator himself pouring out his love,
Yeye aliyeumba alitoa maisha yake.
his life.
Maisha yake.
What a picture that the King could condescend to die
Ni picha gani ambayo mfalme anaweza akajitoa kufa?
a horrible, agonizing death.
Kifo cha uchungu mkuu. Picha gani?
Picture, and why is he there on the cross?
Na ni kwa nini? Ni kwa nini kwenye msalaba?
Because of sin.
Kwa sababu ya dhambi, akitilika kwa damu na kufa.
Bleeding and dying.
Uvuvio unasema kwamba wakati tunapofanya dhambi tunamtonesha majeraha yake.
Inspiration says every time we commit sin, we wound him afresh. The songwriter talking about that, songwriter says, when I surveyed the wondrous cross
Mtunzi wa nyimbo akizungumzia hilo, mtunzi wa nyimbo anasema, nilipochunguza msalaba wa ajabu ambao mkuu wa utukufu alikufa, faida yangu ya utajiri na hesabu kuwa hasara,
on which the Prince of Glory died, my richest gains I count but loss,
na kumwaga dharau juu ya kiburi changu chote.
and pour contempt on all my pride. See from his head, his hands and feet, sorrow and love flowed mingled down.
Tazama kutoka kichwani pake, miguu na mikono yake, huzuni na upendo vilitiririka.
Did ever such love and sorrow meet, or thorns compose so rich a brow?
Kwa upendo na huzuni vilikutana, au miiba kutunga hivyo kufika paji la uso.
Friends, what a picture.
Rafiki zangu, ni taswira gani hiyo?
The King of Glory dying.
Mfalme wa utukufu akifa. Na uvuvio unazungumza kwamba na tunapotazama upendo wetu utaamshwa.
Inspiration says, when we look there, she says it will awaken love. And remember, what is sanctification?
Na mnakumbuka nini maana ya utakaso?
We read in our previous study, sanctification is love, perfect love.
Tulijifunza somo lililopita. Utakaso ni upendo, upendo wa kweli. Ndicho anachokisema Ellen White kwenye Mount of Blessing ukurasa wa 114.
That's why Ellen White says in Mount of Blessings 114, know and believe the love God has for you and you are secure.
Jua naamini upendo wa Mungu kwa ajili yako unakufanya kuwa salama. Upendo huo ni ngome isiyoweza kushindwa na mashambulizi na udanganyifu wa Shetani.
That love is a fortress impregnable to the assaults and delusions of Satan.
Shetani hawezi kutufikia,
Satan cannot reach us, she says.
When we understand God's love and we experience God's love, sin loses its power.
Kama tukielewa upendo wa Mungu na uzoefu wa upendo wa Mungu, dhambi inapoteza nguvu yake. Tazama hii na kwenda kuhitimisha.
Look at this. I conclude. John did not teach that salvation was to be earned by obedience.
Yohana hakufundisha kwamba wokovu ulikuwa unapatikana na utii.
So obedience does not earn me salvation.
Kwa hiyo utii hauleti wokovu.
But listen to this.
Lakini sikiliza hii, lakini utii ambao ni utakaso ulikuwa ni matunda ya imani na upendo.
But that obedience, which is sanctification, was the fruit of faith and love.
Kwa namna nyingine ni kwamba nikimpenda Mungu, mzizi ni upendo na matunda ni utii.
In other words, when I love God, the root is love, fruit obedience. When I love God, he says it will lead to obedience.
Ninapompenda Mungu, anasema kwamba itanipelekea kwenye utii, na utii utanisababishia kwenye utakaso.
And obedience is sanctification. When I'm obeying God, I'm in the process of sanctification.
Kwa hiyo ninapomtii Mungu nipo kwenye hatua ya utakaso, na utakaso unahitaji ushirikiano kati ya Mungu na mimi.
And obedience requires my will to cooperate with the will of God. I'm not a passive passenger.
Mimi sio abiria niliyekaa tu, ni lazima nishirikiane na mapenzi ya Mungu.
There's a work I must do, there's a work God must do. Ellen White says, my work is small, God does the greater work.
Na Ellen linasema kwamba kuna kazi ya kufanya kwa Mungu na kwangu.
My work is to surrender.
Kazi yangu ni ndogo na kazi ya Mungu ni kubwa.
My work is to comply. God will not save me as we began our study unless I make the necessary effort on my part.
Kazi yangu ni kujitoa na kuzingatia. Mungu hawezi kuniokoa kama tulivyoanza somo letu mpaka nimefanya sehemu yangu.
My part is to see, experience His love, and then to surrender to that love, which would lead to obedience.
Sehemu yangu ni kuona uzoefu wa upendo na kujitoa kwa huo upendo ambao utanipeleka kwenye utii.
Whenever you lack in obedience, I know in my own life, I realize there's love lacking in my heart for God.
Wakati wowote unapokosa utii, najua katika maisha yangu mwenyewe ninagundua kuna upendo unakosa kwa ajili ya Mungu, kwa sababu zaidi upendo unapokuwepo unatupeleka mbali na dhambi, lakini tunapokosa upendo dhambi inatukaribisha.
Because the more the love is there, I'm held against sin. When the love is lacking, sin becomes inviting. I close.
Ninafunga.
He who beholds the Savior's matchless love on the cross will be elevated in thought, purified in heart, and transformed in character.
Yule anayetazama upendo wa Mwokozi usio kifani kwenye msalaba, mawazo yake yatainuliwa, atatakaswa moyo na kubadilishwa katika tabia.
Friends, do you want your heart purified?
Rafiki zangu, je, unahitaji moyo wako utakaswe?
Do you want your life transformed?
Je, unahitaji maisha yako yabadilishwe?
Inspiration says you need to behold the Savior's matchless love, friends.
Maandiko nasema kwamba unahitaji kutazama upendo wa Yesu usio kifani katika msalaba.
I tell you, every morning I'm waking up, I'm getting ready there, I'm playing Desire of Ages.
Ninakwambia kila siku asubuhi ninapoamka na kujiandaa, ninajifunza kitabu cha Desire of Ages.
Besides my devotion, I'm listening to the closing scenes.
Ukiacha masomo yangu asubuhi, na ninasikiliza ile matukio ya mwisho ya msalaba.
Why? I understand if ever I'm going to gain victory over sin, the only grounds is love.
Kwa nini? Ninaelewa kwamba nikipata ushindi wa dhambi na msingi wangu ni upendo.
Only grounds love.
Na msingi wangu ni upendo.
Friends, let us look and love.
Rafiki zangu, tutazameni upendo.
Let us look and love.
Tutazameni upendo.
Let us pray.
Ngoja tuombe.
Loving Father,
Baba yetu mpendwa,
thank you so much, Lord, for your word.
asante sana Mungu kwa ajili ya neno lako.
Thank you so much for the gift of Jesus.
Asante Mungu kwa ajili ya zawadi ya Yesu Kristo.
Thank you that there is a remedy, Father, for our sin-sick souls.
Asante kwamba kuna tiba kwa ajili ya dhambi zetu na nafsi zetu.
Thank you that there's a fountain filled with blood
Asante kwamba kuna kisima kilichojawa na damu ambayo inatiririka katika mishipa ya Emmanuel, kwamba wadhambi wakizama ndani ya hayo mafuriko watasafishwa hatia na madoa yao.
drawn from Emmanuel's veins, that sinners plunged beneath the flood can lose all their guilt and stains.
Ninasihi Mungu wangu, tusaidie kuhisi upendo wa Kristo.
Father, I plead, help us to experience this love. We know, Lord, that your heart is filled with love for each one of us.
Tunafahamu ndani ya nafsi zetu tumejazwa na upendo kwa kila mmoja wetu,
And what led Paul to a life of surrender was he beheld the love of Christ.
na kile kilichomfanya Paulo akajitoa kwa Kristo ilikuwa ni upendo wa Kristo.
May we behold this love, Father,
Tusaidie Mungu kutazama huu upendo
and may it lead to a life of victory.
na utupeleke katika maisha ya ushindi.
This seems so simple to think that victory over sin centers in love.
Hii inaonekana ni rahisi kufikiria kwamba ushindi wa dhambi umewekwa chini ya upendo, lakini hii ni neno lako.
But Father, this is your word. This
Hii itazalisha kila ambacho ulichokisema, ambayo itatufanya kuwa watii.
will produce what you say it will produce, and that is obedience. Please, Lord, help us to be ready.
Tunakusihi Mungu tusaidie kuwa tayari.
Be with those in Ukraine, those in Russia, wherever wars are taking place, Father, we plead for the people of those nations.
Wapo wale katika Ukraine, walioko katika Urusi, kokote kule walipo, Baba, tunaomba huruma dhidi yao.
Please have mercy and compassion on them. That even though we study these things, we're not unmindful of the sufferings of people.
Ingawa sisi tunajifunza mambo haya, hatuko makini na mateso ya watu. Tafadhali kuwa pamoja nao, ee Bwana, na chochote tunaweza kufanya kituvute, tuokoe.
Please be with them all, Lord. And whatever we can do to help, impress us.
Naomba Baba, utujalie raha ya usiku mwema kwa ajili hii.
Save us, I pray, Father, and grant us a good night's rest. For this we ask in Jesus' name.
Naomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
What can Nothing but the blood of Jesus. What can make me pure within? Nothing but the blood